Ni mechi tamu zaidi iliyokuwa inasubiriwa hii mechi kati ya kikosi cha Bukembe na kikosi cha Kibabii. Mechi ambayo ni fainali ya kaunti ndogo ya Bungoma Kusini. Wale ambao walikuwa wanatafuta sauti, nikitumai sauti imepatikana kwa sasa. Wacha niangalie angalie kama sauti imepatikana ama haijapatikana, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wasema sauti sauti. Fainali ya kaunti ndogo ya Bungoma Kusini. Iko sawa sasa. Sauti nikitumai sauti imepatikana kwa sasa. Wacha niangalie angalie kama sauti imepatikana ama haijapatikana, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wasema sauti sauti. Fainali ya kaunti ndogo ya Bungoma. Safi. Wachezaji wanaingia uwanjani sasa kuanza shughuli nzuri. Unaweza ukaanza kuzungumza nami kwenye mitandao yote ya kijamii ili uweze kunieleza unahisi ni timu gani ambayo itaandikisha ushindi katika mechi hii. Unaweza ukaanza kuzungumza nami mapema tu uweze kunieleza ni timu gani ambayo unahisi kwamba mwisho wa siku itaandikisha ushindi, Kibabii ama kikosi cha Bukembe. Mechi tamu zaidi hii ambayo inakwenda kupigwa hapo uwanjani. Ukiangalia pembezoni kushoto ni wachezaji wa kikosi cha Kibabii vile vile ambao wanafanya shughuli zao. Unaweza wakushare, unaweza anza kushare mapema, maanake mechi hii inakwenda live kutoka sasa hadi baadaye baadaye itakapotamatika, ili tuweze kufahamu ni nani atakayeweza kuandikisha ushindi. Mwaka jana vikosi hivi bado vilikutana hapa, alafu baadaye vile vile vikagongana katika mashindano ya kaunti ya Bungoma na vikaweza naam. Haya, acha tuone kutakuwa kwaje hapa. Wacha tuone kutakuwaje hapa. Acha nitafute. Haya, mechi tamu hii. Ukiwaona mashabiki wa vikosi vyote hapa wanajipanga panga kuanza shughuli hapa uwanjani. Vikosi vyote vinajipanga kiasi. Vinajipanga kwanza hapa shughuli, mtazamaji na msikilizaji, vikosi vyote vinajipanga panga kwanza shughuli hapa. Bukembe dhidi ya kikosi cha Kibabii. Mwaka jana kulikuwa vivi hivi, mwaka huu vile vile mambo yapo vivi hivi. Kwa hivyo unaweza anza kuzungumza nami mapema, unieleze ama utueleze kwenye kurasa zote ni timu gani ambayo itaandikisha ushindi katika mechi, ni Kibabii ama kikosi cha Bukembe. Shangwe, vifijo na vigelegele vinaanza uwanjani. Mechi vile vile imeanza, wanaanza shughuli pevu haraka hapo wachezaji wa kikosi hichi cha Bukembe kwenda kutafuta shughuli mapema, lakini anapangua ngoma ile tayari. Kuna mchezaji amecheza visivyo mapema hapa. Kuna mchezaji amecheza visivyo mapema hapa. Hapa leo uwanja umefurika kweli kweli, mtazamaji. Nitakuwa vile vile nikizisoma jumbe ambazo zitakuwa zinaingia ingia hapa kwa wale ambao wanasema jamani, tuko ndani tunafuatilia. Anasema Adchoka scores Juma Chana anasema Kibabii kichwa live from Kisiwa National Polytechnic, anasema niko ndani ya mguso wa soka nafuatilia fuatilia. Wakianza tena shughuli kule, wanajibu tena kwa kasi huku ondolewa katika eneo la hatari. Kila mmoja hapataki mchezo hapa, lazima aweze kuvuna ushindi katika mechi. Niko na rafiki yangu hapa Duncan Koba. Koba, mechi hii unahisi leo kutakuwaje? Sijui atazungumza Kiingereza kwa sababu aliniambia kwamba anafanya mazoezi ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Duncan Koba, Kibabii Bukembe, unaionaje mechi leo?
Na kile ambacho nitakachosema ni timu ambazo zinatumia tactics zao vizuri, nafasi zao kwa uzuri tu, na ni timu ambazo zinanolewa na ukufunzi ambao wanaelewa mchezo wa soka. Kwa hivyo tutarajie makubwa katika mchuano huu, lolote linaweza fanyika upande wote.
Patrick Kanga najua vile vile yuko hapa anaangazia angazia, anakula bullets pole pole tu bila wasiwasi hapa. Mechi unaonaje leo?
Ndo mkoko unaalika maua Palinyang, na bila shaka ni ngoma ambayo imesubiriwa sana na wakazi wa eneo bunge hili la Kanduyi, maana hawa ndio wakali wao katika eneo bunge hili. Kwa hivyo tunataka kujua bingwa, kama atakuwepo bingwa mpya ama atakuwa ni yule yule mwana Bukembe ambaye bila shaka itakumbuka kwamba mwaka jana aliweza kutawaza bingwa eneo hili la Kanduyi, japo katika eneo la kaunti mwana Kibabii ndiye aliweza kutawaza mshindi.
Acha ngoma ile toka nje kwa manufaa.
Hivyo basi tutataka kujua kama Profesa Ali Wang'ona, mkufunzi wa timu hii ya Kibabii, atafanya kweli ama mwanafunzi wake Silvanos Songa.
kwa manufaa ya kikosi hiki. Haya, mpira ni wa kurusha. Mpira ni wa kurushwa, anakwenda kurusha ile ngoma haraka haraka.
Zamani Silvanos alikuwa anacheza mpira akifunzwa na Ali Wang'ona, wote ni wakufunzi, na hapa sasa ndio ngoma inapigwa.
Mwamuzi anaashiria ikabu kuelekeza kwenye lango la kikosi hiki cha Bukembe, pembezoni kulia mwa uwanja, anamwaga ngizi rojo rojo huku kichwa kinaita,
Tutataka kujua mbivu na mbichi, lakini yote tisa kumi la mno ni kwamba mashabiki wamejitokeza Palinyang, na pia tunasubiri kuweza kumuona nani anafanya kweli ili kwenda kuwakilisha Bungoma.
Walikuwa wanajaribu kule.
bado unaokimbilia.
Niko hapa rafiki yangu vile vile mwana falsafa namuita hivyo kwa sababu ana falsafa nyingi zaidi katika masuala mbalimbali.
Hawa ni Bukembe, hawa ni Kibabii, mavazi ni meusi. Lucho anakuja, Lucho leta nzuri kwenye msatili huku, namna gani, bado hatari huku.
Timo hapa, Timo, mechi unaionaje leo?
Mwamuzi anaashiria mchezaji yule mshambulizi jezi 14 tayari kasharombeza, basi itakuwa ni ikabu kuelekeza kwenye lango la kikosi hiki.
Kwa hakika hii mechi mimi sitasema directly ya kwamba timu fulani inaweza ikashinda, lakini atakuwa ni kama mashindano ya polisi na jeshi wakiwa wote wameshikilia silaha zao.
Haraka haraka anakuja ni Musa Joshua, angalia afanye vipi, anamwaga matulinga huku katikati mwa uwanja, teleza angani huku kichwa paraza, namna gani, bado ngoma inatoka nje, itakuwa ni ya kurusha kuelekeza kwenye lango la kikosi hiki.
Polisi na jeshi basi wakishikilia silaha, ndivyo wanavyosema wenzangu hapo, watangazaji wa soka vile vile ambao wapo uwanjani kuhakikisha kwamba unapakuliwa kila tukio ambalo litakuwa likijiri katika uwanja huu wa soka ama uwanja wa Sudi.
Asante.
Vikosi hivi vinapojaribu kutafuta ushindi katika mechi hii. Bukembe 0 Kibabii vile vile 0. Katika mechi tamu zaidi uwanja wa Sudi umetulia tulia, kila mmoja anafuatilia fuatilia ngoma hii. Acha niangalie angalie wale ambao wanazidi kuzungumza kwenye kurasa zote. Sikiliza pasi zinapopigwa, anaingia vizuri zaidi, anaangalia weke wapi, leta cross ya kwanza inakataa hapa, wanaodokoa ule mpira na kuondoa tena katika eneo la hatari hapa. Nikiangalia angalia kwenye ukurasa hapa asemaje? Acha tuone kutakuwaje hapa. Sema Levi wasi huyu hapa Bukembe kichwa julikana kama Samtedi anasema hapa Walu bro live, asante sana vile vile. Anajiita sasa tunasikiliza nani, asante sana Steven Valume anasema tuko ndani tune kutoka Samoya live, hakuna kubanduka hadi tamati. Alafu namuona julikana kama Al Chokocha anasema scores sawa 0-0, bado ndio mechi tu inaanzaanza hapa.
Wale wawili wanamenyana, lazima tujue ni nani anasalia na ni nani
Cheza kwa kichwa lakini ondolewa tena katika eneo la hatari. Refa anasemaje? Anasema iwezekani. Katikati ya uwanja huku tena anajaribu kuulengeta ule mpira, anapuliza kipenga. Refa anasemaje? Kuna mchezaji amechezewa visivyo, kwa hivyo itabidi ngoma hii ianze mapema. Haya,
eneo bunge la Kanduyi.
wale wa kushare unaweza ukashare vile vile, wale wa kushare unaweza vile vile ukashare ukafuatilia fuatilia tukio lote ama matukio yote ambaye yanaendelea katika uwanja huu wa Sudi.
Kembe
Mtazamaji na msikilizaji wa matangazo ya soka wakati wote, hapa ndio nyumbani. Anauleta ule mpira vizuri zaidi, jaribu kupiga pasi lakini katwa tena huko, anauondoa katika eneo la hatari, jaribu kukimbilia namna gani, wanakataa Kibabii hapa. Wanakataa wachezaji wa timu ya Kibabii hao, wanasema tuweze kubali kufungwa kwa sasa, manake tupo sawa tu, tutabana bana mchezo hadi mwisho wa siku tuweze kuandikisha ushindi katika mechi hii. Nani huyu anayezungumza nami? Unaweza ukashare, nitakuwa nikiangazia wale ambao wanashare, nitakuwa nikiangazia wale ambao wanapiga comments vile vile, ili mwisho wa siku kila mmoja apate tukio linavyojiri katika uwanja huu. Hatari, nafasi ya wazi hapa, lakini kosa nafasi ile tolewa tena katika eneo la hatari, anajaribu kuvizia vizia, ataupata ataukosa, pelekwa mtu chini, sema referee foul hapa, cheza visivyo, sema ngoma inachezwa kiungaunga ama kiugali ugali, basi itabidi ucheze mchezo kwa kasi kama una matumaini ya kuweza kuleta shughuli hapo uwanjani. Hatari, lakini toka nje tena. Mwaka jana ni kama mwaka leo kwamba sub county hii ilikuweza kuwakutanisha hao wawili wakaweza kucheza papa hapa na vikosi hivi vikafuzu mashindano ya kaunti ya Bungoma. Kwa mara nyingine tena wakagongana katika fainali, na mwaka huu vile vile vinagongana katika fainali. Haya, mwaka huu vile vile vikosi hivi vinagongana kwenye fainali.
leta nzuri huko
Kwa hivyo tutakuwa tukifahamu fahamu hili wakati ambapo vikosi hivi vinaendeleza.
iwapo wanajiunga nasi
Sadakta kabisa Palnyang kwa shughuli babu kubwa bila shaka katika ngoma hii ya mechi za shule za namna gani alikuwa amekwisha rombeza jezi namba 8 ule upande wa timu ya Kibabii, maana alikuwa anapeleka shambulizi katika lango la timu ya Mwanabukembe. Wanaanza mvinyo katikati ya uwanja au kuradhi, wanaanza mguso katikati ya uwanja hapo ni Kibabii, lakini ngoma inakatwa vizuri.
leta nzuri haraka ndani ya anga
Wanaanza mguso tena Kibabii, touch inapigwa pembeni, hamna mtu anapigwa chenga kiutu uzima, anaacha.
haraka haraka huko, piga
Wanaanza huku vijana timu ya Kibabii, mtu ananao, refa anasema ganga mala, mchezo wa kiume. Inakuwaje hapa? Wanaanza katikati mwa uwanja, jezi nambari 13 wa timu hii ya Bukembe sasa wanapeleka mashambulizi Bukembe, fanikiwa kupata ule mpira na chenga nzuri inaletwa juu kwa juu, namna gani hapa?
analeta nzuri rojo rojo kule hatari huko hatari
Kona bila shaka yote, goal kick.
alipiga pasi nzuri kabisa mwita Mandago
Goal kick ile bila shaka yote Itakuwa ni goal kick wanapata vijana hawa wa timu ya Kibabii. Kipindi ni cha kwanza, mtazamaji, msikilizaji. Wako mtangazaji Patrick Kanga, mtu ambaye ninapenda mapena hapa katika ukurasa wa ndugu Sweka Bili. Sikiliza hii, wanakwenda vijana timu ya Bukembe, lakini kidogo wanazuia, wanaanza mguso. Hawa ni Kibabii Bukembe, leta pembezoni, angalia mtu kitu nzima anacheza vizuri, anauchota ule mpira, kuchota mtazamaji, itakuwa ni mpira mrusho kuelekezwa katika eneo la timu ya Kibabii. Mpira mrusho bila shaka anakuja kurusha ule mpira. Kuna tofauti ya kurusha na kutupa. Kwa hivyo katika utangazaji wa mpira tunasema kurusha mpira mtazamaji, lakini kutupa mpira ni sio lafudhi ama sio lugha ya mpira ya soka. Sikiliza, mrushaji anakuja kurusha ule mpira, anaurusha mpira vizuri, kichwa kinalia pembeni hapa, hatari kwenye lango, bala namna gani inaondolewa hii, kuja anatoa vizuri pembezoni, wanaanza Kibabii namna gani katikati mwa uwanja anapiga mizengwe. Hawa ni Kibabii anapanda na mpira mtazamaji, sikiliza hii, anasonga lakini kidogo anapigwa kiatu hapa. Jezi namba 11 huyo amepelekwa chini, mtoto wa kiume. Refari anamuita mtu ama wanaitwaje, inakuwaje? Yupo chini mchezaji wa timu, yupo chini mchezaji wa timu ya Kibabii. Yupo chini mchezaji wa timu ya Kibabii, bila shaka wanaitwa waganga ama daktari, angalau kufanya ganga ganga za mganga ambazo siku zote humwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Tunasema working Viking, anasema anaitwa Viking Viking anasema napenda mapema. Asante. Moses Obey anasema mambo mazuri, asante sana. Anasema Bukembe kichwa Moses, napenda mapena Viki via King via King, asante kwa kuendelea kufuatilia shughuli pevu zaidi hapa katika uwanja huu wa Sudi Stadium, majengo ya uwanja wa Sudi Stadium hapa eneo bunge la Kanduyi. Ngoma ndio inapigwa mtazamaji, fainali ya Kanduyi hii, mwana Kibabii na Bukembe bado ni 0-0 katika uwanja huu. Amekubali kunyanyuka yule mchezaji jezi namba 6, kwa hivyo anakwenda nje kama ilivyo kawaida na sheria za soka. Atarejea baadaye, lakini sikiliza, ikabu wanapata vijana wa timu ya Kibabii, anakuja kwa namusha nzuri, piga nyepesi, piga rahisi, anaganda nao, anaudaka, anaukoroweza, anaushika ule mpira mdudu lango huyu, bila shaka siku zote anauanza juu, piga kichwa kile paraza, wanaanza Bukembe. Nangala cheza wapi, anacheza cross moja nzuri pembeni, wanakuja lakini Kibabii anazuia, mtu anakwenda chini, Farasi Magangamala ameteleza, inaletwa kipa anapangua. Piga kitu kile kizuri cha juu kwa juu, mtazamaji, msikilizaji, lakini akaupangua ule mpira Palinyang aliupangua ule mpira. Kibet, asante sana Kibet, sema Kibabii kichwa. Edwin Wafula sema uko live jiji la Nairobi, sikiliza, lakini go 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 nje. Safi. Kwani goal kick imekwisha anza, wanakuja kuanza sasa ni vijana wa timu ya Bukembe, lakini anaondoa ule mpira meno hatari namna gani hapa? Jezi nambari 5 anafanya maziara, anaitwa na referee Winnie. Huyu referee Winnie anamwambia hiyo ndio ya mwisho sasa, ingine basi utajua kwamba kitambi si mimba. Sikiliza hii, sikiliza hii. Caleb, asante sana Kimas, anaitwa Kasimoto, Kasimoto Caleb, sema uko live maeneo ya Kisiwa National Polytechnic. Sikiliza ikabu, anapata Kibabii, inachezwa namna gani? Namna gani? Poteza bao namna gani huyu? Ai jamani, alikuwa ni yeye na lango tu, yeye na lango tu. Mshambulizi ujezi nambari 8 anakosa bao mtazamaji, wanakoswa Bukembe mtazamaji, anakosa goli huyo. Alikuwa amewacha vizuri, kapiga chenga nzuri, lakini namna gani?
Kichwa kinakataa hapa. Timo.
Kusema kweli ilikuwa ni nafasi ya wazi, ilikuwa tu ile ambayo hakufaa kutulia ama kungoja, ilikuwa tu ya kumalizia.
Anakuja huko haraka haraka, yuko juu. Ile ngoma anapiga hivyo, anatoka nje. Haya.
Kwa hivyo nafasi kama hizo huwa ni chache, ni finyu sana, na inapopatikana inafaa utumie vizuri, kwa sababu usipoitumia vizuri huenda yule mpinzani wako akatumia yake vizuri na ukajutia.
Kurusha kuelekeza kwenye anajaribu hapa. Mambo ndio hayo. Joshua jezi nambari 5. Mabaya aliyafanya vipi? Anatulia. Vuta pumzi, anavuta kasi, kipinda kama kipinda, anarusha. Katikati mwa uwanja kwa Magwaya.
Walikumbusha fainali ya Europa, Manchester United dhidi ya Spurs.
Magwaya anacheza
Spurs alipata nafasi moja akafanya vake, Manchester United wakapata nyingi.
Manchester United walicheza mpira na Spurs wakafunga bao.
haya, anakuja huku.
Anaitwa Timotheo. Bila shaka mtazamaji, niruhusu.
Wanatisha Kibabii bado vile vile anakwenda kurusha
Haya, wanakuja kurusha hapa.
Mwite Kante.
Wanakuja kurusha vijana timu ya Bukembe.
Hadi sasa amepachika mabao mengi zaidi
Hilary anasema kutoka Machewa Bondeni niko ndani.
kaunti ya Bungoma, eneo hili la Kanduyi.
Asante Hilary. Kichwa kinalia, wanakuja sasa ni Kibabii, pandisha kiutu uzima na kwaje, amekwisha rombeza jezi manane ule.
Hivyo siku zote pale tukiwa na ule mpira taji ambaye anavutia
Mpira ule ulimpata kama amekwisha vuka mstari ule wa katikati mwa uwanja.
bado anatokea, lakini hivyo hii sauti Kibabii
Kwa hivyo ina maana kwamba ni kabu ile bila shaka kuelekezwa katika lango la timu ya wana Kibabii ambaye hadi sasa msikilizaji, mtazamaji, ni 0-0.
lakini hivyo hivyo anajaribu kumpata Lucho, lakini mwamuzi ana sheria ikabu. Anakuja kutekeleza ile ikabu, Mwita Sidini anatulia.
Farah anasema jamani, mmesongesha sana, itakuwa ni mpira wa ikabu.
Tuko live angalia ukurasa wa Brazil Kanyano pale Facebook, vile vile ukurasa
Dennis Bukati anasema niko live Bukembe hapa, sio cha Kizito. Anasema Akibili, tutembelee Okame hapa Busia tukuone live weekend hii.
tuko live kutoka uwanja huu. Sauti unaipata ni yake bingwa soka Levi Damwe.
Atawaambia Bili kama atakuja huko. Sikiliza hii Bili, waambie utakwenda.
Leta nzuri. Sidini anakimbilia jezi nambari 6, piga tachi ya kwanza inakubali, piga tachi ya pili inakubali.
Nitakuwa Kakamega weekend, alafu Busia nitakwenda weekend nyingine.
Wanakuja Bukembe, wanajiamini, wanakata Kibabii 17, anaangalia afanye vipi, anaweka mbele kabisa kumtafuta mwenzake Luchu.
So kusubiri ile weekend nyingine ya chini. Haya, inapigwa ndefu, sekeleza jitolele, chenga kwanza, mwele analeta, lakini kidogo namna gani anazo huyu mshambulizi jezi nambari 8 anakosa maarifa Timothy, ama ni uzoefu ama ni nini?
Luchu anaingia, Luchu ananyereka, Luchu anatereka kwenye mstatili. Luchu leta nzuri huko, namna gani anazidiwa nguvu, zidiwa maarifa, ngoma inatoka nje kwa ya kurusha kuelekeza kwenye lango la kikosi cha Bukembe. Ukiangalia mara nyingi hawa Kibabii
Maanake anapata nafasi za kutumia vizuri, lakini kidogo anasua.
wanamtafuta Luchu kwa sana, na maana ya kwamba wale mabeki wa kikosi cha Bukembe kiweza kumwandama yule Luchu, huenda wakajaribu kubadili mbinu kidogo.
Katika uwanja kuna jambo ambalo linaitwa ile matumizi ya uwanja. Kwa hivyo inafaa coverage yenu ya uwanja inakuwa nzuri, ndiposa mkipata nafasi wale washambulizi wanaweza wakasaidiana.
Asante. Anakuja kurusha ule mpira pembezoni kushoto mwa uwanja,
Unapata ya kwamba hii game imecluster sana katika half ya Kibabii.
rusha nzuri kwenye msatili, kwenda juu kwa juu, anatia kichwa, wanakataa bado.
Sasa unapata ya kwamba Kibabii inabidi wawe na wachezaji wazuri wawili kama wawili mbele, ndiposa mashambulizi kama hayo yaweze kuzaa matunda, kwa sababu ikifikia sasa inapatikana, lakini unapata ni kwamba yule mshambulizi ako peke yake, yule Luchu ako peke yake katika ile half ya Bukembe, inakuwa ni vigumu sana
Ramadhan anazidiwa, anakimbia haraka haraka kule Mwele Masami. Sami anatuliza ikiweko cha mguu wa kulia kinapata kazi, anavisha kanzu, anakubali kuiva, anakuja Nijia Nijia namna gani huyu jezi 16 kwa hakika anafanya
Huyu jamaa ameamua kutulenga mpira.
wale mabeki wanaweza wakamdhibiti.
ile mambo, anakuja hivyo anakuja ni Magwaya.
Bila shaka yote uchambuzi mzuri kutoka kwake Timo hapa,
Yeah.
Huyu Joshua anaangalia rusha mzuri, kichwa kinaita huku bado.
anasema kwamba wanahitaji kitu fulani kufanya wana Kibabii, bila shaka yote, ili kuweza kuongeza safu ya ushambulizi.
Haya, katikati mwa uwanja bado wanajimudu hawa ni Bukembe, mavazi mekundu, Mwelema kwenye mstatili, Mwelema huku anazidi, Mwelema bado anazidiwa huku.
Sikiliza mguso, anaanza Bukembe, inaletwa inachekishwa, jezi namba 9 anasatuka, anasepa kula kile kidogo, bado anazuia, anakuja na kata, wanakataa hapa, inaletwa nzuri chini chini kwa chini, wanaanza mguso.
Mwita beki Arab, mwita Wino Evans anasema upite, anasema bwana Luchu anaukosa.
Hawa ni Kibabii, inaletwa lakini mpira ule unavuka nje kwenda nje, utakuwa mpira mrusho kuelekezwa katika
Hadi sasa kila mmoja anasaka, kila mmoja anatafuta. Angalia mchezo wa Kibabii, mchezo ambao ama kwa hakika wanacheza sana kwa kasi, vile vile pasi ndefu, lakini ukiangalia Bukembe wanapiga pasi fupi ambazo huenda zikazalisha mabao kwa Kibabii.
lango la timu ya mwana Kibabii. Ruka bila mafanikio pale, kwa ni mpira mrusho kuelekezwa katika lango la timu ya Kibabii ya Bukembe. Kunradhi, wanakuja kurusha Kibabii, anarusha lakini
Wanakuja huko bara Kibabii anazidiwa nguvu, Magwaya huyu mwite Magwaya,
kuna mtu amechezewa visivyo. Mshambulizi ule Luchu bila shaka yote amemvuta mtu, inakuwa ni kabu kuelekezwa lango la timu ya mwana Kibabii.
mchezaji ambaye anategemewa sana kwenye safu ya ulinzi upande wa kikosi hiki cha Bukembe, na maana ya kwamba ni beki kisiki.
Sikiliza, ikabu anaanza jezi namba 5 kwake mtunza mlango ule wa timu ya Bukembe, mtoto wa kiume pandikizi la binadamu, wanaanza mguso pembeni kwake fullback left wa timu hii ya Bukembe, wanaanza mguso fullback left ule anauleta katikati mwa uwanja, mtazamaji, kwenye mviringo ule inapigwa touch pembezoni, wanaanza tena mguso.
Anza kwa Musa Joshua. Joshua anapiga tachi ya kwanza, anatulia, cheza naye Sidini. Sidini pasi ya kwanza inakubali, Sidini ananyereka, Sidini anatandika pasi nyerezi, wacha mabeki wa Kibabii wakiserereka, bado wanajimudu, wanajihisi nyumbani. Leta huku kwake Magwaya, Magwaya kwake Dennis Msongo, pasi inachorwa, ice cream ya maziwa hapa, samosa inachorwa, ama kwa hakika wanaumiliki mchezo,
Hawa ni Bukembe, wanajaribu kupanga pangua, inaletwa kule juu kwa juu, hamna mtu wa Bukembe, wanaanza mguso sasa, ni Kibabii, leta kule chini, Luchu ule anamwacha mtu anakwenda chini, refa anasema Luchu ameutoa mpira, utakuwa mrusho.
wanakataa bado. Sidini aliyefanya vipi? Sidini
Wanakuja kuanza mrusho ule waktari wawekusha anza hawa vijana wa timu ya ya Bukembe.
anza kwake mwita huyu Mandago, leta rojo rojo huko Kwenye mstatili anaingia huku, anasimama Tito Owino, atoa mpira maeneo.
Katikati mwa uwanja wanaanza hawa ni Kibabii, pembezoni katikati mwa uwanja huku jezi namba 6 anaupiga kule uzuri, mtu anapigwa chenga kiuma, anakwenda chini, analamba sakafu.
Ite Owino Evans Beckins Arab, kikosi cha Kibabii, jezi nambari 3, mchezaji mrefu uwanjani, kazi anayo.
Refa semaje? Gagamala amekwisha robeza ule, kuwa amebaki kule peke yake Luchu ule, bila shaka jezi namba 8 ambaye kivyovyote vile mtazamaji,
Amekuwa na offside takriban mara tatu mtawalia wana Kibabii. Zote Lucha akiupata ule mpira tayari karombeza
namna gani amecheza, lakini akateleza, mtunza mlango akakuja akaudaka ule mpira vizuri.
sana kwake. Fanya maziara huku mchezaji jezi nambari 13 mwite George Mark Almanusra kaweza kuzungumza
Mashabiki wa timu hii ya Bukembe wanapiga ukemi, sio ukemi mbaya mtazamaji, msikilizaji, ni ukemi wa kushangilia, wamekusha jaa kabisa hapa.
kweli, nikakueleza tegemea ukiwa mgonjwa hakika utakufa na kijana bado utakufa.
Sikiliza, inapigwa kichwa, wanaanza mguzo sasa katikati mwa uwanja. Hawa ni Kibabii, inaletwa pembeni.
Leta nzuri Yosa Yosa huku anakimbilia kufanya mgongoni, mwite Bricha.
Sikiliza, jezi nambari 14 anakimbiza mpira, anakwenda kwa pembeni, namna gani?
Bricha anaangalia afanye vipi?
Baada anachenga, baada anakwenda, baada anasepa, maguvu yale na kwaje, anazidiwa maarifa.
Bricha anang'ana huku, Magwaya anamzidi huyu Magwaya, kweli kazi anaifanya.
Wanaanza sasa, hawa ni Bukembe, anauamusha vizuri juu kwa juu, ruka na kichwa vizuri, shambulizi linapelekwa namna gani hapa?
Leta nzuri huku Wafula, leta juu kwa juu, wanakimbilia mwale Masana, nani anashambulia
Refa anasema ikabu ile, bila shaka yote
inatokea
amemsukuma yule, amemsukuma ule
tumia magugu, kwa hivyo anapigwa kibuyu, anakwenda chini, sababu kuelekezwa kwenye lango la kikosi cha Kibabii.
Kibet. Asante sana, sema Kibabii kichwa. Edin Wafula sema Wafula niko live Nairobi, Nyayo BK kichwa.
Eneo hatari sana. Naona jezi nambari 2 mwite Wafula upande wa kikosi cha Bukembe,
Haya, ina maana Bukembe wanapata BK hawa ikabu mahala pazuri, ambapo bila shaka akipata mpigaji mzuri tutakuwa tunazungumza mengine. Bado ni 0-0 katika uwanja huu wa Sudi Stadium.
jezi 2 anamuona Felix pale, muona Sidini moja Mandago, jezi namba 16, kwenda mwite
Wako mtangazaji Patrick Kanga, napenda mapena. Sikiliza hii 0-0.
mchezaji huyu Macho
Ikisha hivi Timothy, tutakuwa tukwenda katika matuta ya penalty. Ni kipindi cha kwanza bila shaka yote.
cheza ikabu, maeneo hatari sana, maeneo hatari sana.
Kwa hivyo itakuwa ni ngoma ni fainali. Sikiliza ikabu mwanzo kabla nipate maoni ya Timo.
Wapo watakuwa wanaichunga vizuri, huenda kushuhudia tofauti ya mchezo.
Atakuwa na uchonga ule mchezo ama huo mpira kama sijakosea.
Nani atakuja kuchanja? Namuona kijana haya analeta kule namna gani, hatari kule, lele lele, go go go, namna gani?
Sikiliza hii ujanja namna gani? Offside kwa amerombeza.
Kufikia sasa wale mabeki wa Bukembe wamegundua ya kwamba huyu Luchu ana hang mbele, kwa hivyo wametumia mbinu ya kumweka offside ili wakati wowote anapopata mpira awe ni kwamba ako offside.
Haya, Mtangazaji, labda wanauliza ni ngapi kwa ngapi? Asante. Kwa sasa ni kipindi cha kwanza fainali ya wavulana baina ya kikosi cha Bukembe kikosi cha Kibabii bado ni 0-0.
Kwa hivyo ni jambo ambalo watafaa kuliangalia sana endapo wanataka kupata bao.
Hakuna aliona lango la mwenzake. Miliki mchezo wa asilimia 50-50.
Kuna mtu anakanyaga nyoka kwaje huko pembeni, mpira mrusho kuelekeza upande wa timu ya Kibabii.
Angalia upande wa mashambulizi, pata ya kwamba Bukembe wameweza kuleta mashambulizi mengi zaidi kuliko maana Kibabii, maana ya kwamba yeyote ambaye atakuwa anapata nafasi huenda akacheka na nyavu.
Na Kibabii nao mbona hajafunga? Bukembe kuna
Ile defense ya Kibabii ni nzuri, nimekuambia wamecluster kwa half yao, inakuwa ni vigumu sana kupenyeza.
Leta huku kwenye mstatili, tokeza wangu wangu, mlinda lango, sema chakula changu hiki. Hatari kule, go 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 go.
anapoteza boli hapa,
Anakosa nafasi ya wazi huku, anakosa nafasi ya wazi.
atakuja atalaumu nani huyu?
Jezi nambari 10 mwite Wanyonyi alifanya masiara mabeki, akatokeza Wanyonyi, akajaribu kucheka na nyavu, lakini anasema bado kipusa kwa jina la Basi kusimama uwanjani wa Sudi, nyuma ya bomba cha bingwa wa soka Messi Kamwe.
Atalaumu nani huyu? Jezi nambari 9 wa timu ya Bukembe, mtazamaji. Mtunza mlango amepiga mpira ukambabatiza mtu. Ilikuwa ni kumaliza ndani hiyo, hata kiwete angefunga jamani, hiyo hata kipofu angefunga jamani.
Vile vile kuna tuko live kwenye kurasa zetu za Facebook, kuna Omar Channel vile vile tuko live pamoja na Bradio Kenyano tuko live.
Anapoteza bao huyu, inakuwaje?
Naingia pale Facebook, tafuta Kana 3 Pesa, fuatilia zile page, kisha utakuwa unapata matangazo haya live moja kwa moja
Wanasema siku ya ndovu kufa, siku ya nyani kufa, basi michi huteleza, lakini Timo, umeonaje?
Kwa hivyo katika mpira ndio maana wanaspoti tunasema mpira hudunda.
kutoka uwanja wa kitaifa wa Sudi. Anakuja Magwaya, Magwaya anaangalia afanye vipi.
Kwa hivyo ulidunda vibaya upande wa goalkeeper wa Kibabii na pia ukadunda vibaya upande wa mshambulizi wa Bukembe.
Mashabiki wa Kibabii wanashikwa na mteteta huku. Kembe wanajihisi nyumbani, lakini mabeki wanakataa, bado wanajivuta sasa. Hawa ni Bukembe namna gani? Piga pasi, lakini kwa hivyo inatoka nje.
Umedunda vibaya pande zote.
Huyu Magwaya anafanya kazi kweli, anatokeza wangu wangu Lala Manwar eleza bana, mimi nikieleza na msafiri wangu niweze kuruhusu mimi kama beki najua kitu ambacho nakifanya uwanjani.
Naona huyu Lucho ambaye umesema kwamba amegunduliwa kwamba anamea sana, amebadilisha wing, amekuja kucheza kama winger sasa. Labda huende kaleta mabadiliko katika mchezo.
Ni mchezaji mzuri, ako creative, anajua kuchenga, lakini unapata ya kwamba Bukembe ukiangalia formation yao wanacheza ile hard game. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana, inabidi bench ya Kibabii iweze kujaribu kuleta yule msaidizi wake ama yule namba 7 na namba 11 waweze pia kuhang huku mbele, ndiposa waweze kupata bao.
Sadakta. Haya, wanaanza mguzo. Hawa ni Kibabii.
Mpira unatoka nje, unakuwa na mrusho, wanakuja kurusha Bukembe.
Kwamba wanawatakia Bukembe ushindi.
Pembezoni mwa uwanja wanakuja na kupeleka shambulizi.
Kuna wale ambao wananieleza wanatakia Kibabii ushindi, lakini watatisa mchezo wa soka dakika 90, mchezo wa soka kipenga cha mwisho.
Anasanduka na mwacha mtu, mtoto wa kiume anakwenda chini, refa anasemaje Gangamala? Wanaanza kabu ile, bila shaka yote inachezwa kuelekeza upande wa timu ya Bukembe.
0 anakwenda chini, mchezaji huyu jezi nambari 2 upande wa kikosi cha Kibabii mwite Simiyu Ian yupo chini, itabidi basi aweze kushughulikiwa angalau tukaona akiweza kumaliza mchezo.
Ni 0-0. Dennis Mkati anasema niko live. Bukembe kichwa, Dennis Mkati yule jamaa mpiga picha sana huyu. Anapiga pale picha mbunge wa eneo hili la Kanduyi, Mheshimiwa John Makali, piga picha wake yule anaitwa Dennis Mkati. Anafuatilia shughuli hii. Sio cha kizito, sio cha anasema kwamba Joseph Wafula sema Kibabii kichwa. Dan, una salamu?
Nataka kusalimia mashabiki wote wenye wako suti.
Kuna mtu yuko chini pale bila shaka yote. Kuna mtu yuko chini.
Kazi nzito. Haya,
Safi. Dakika ni ya 36 inaingia dakika ya 37. Wanaanza hapa wana Bukembe. Jaribu kusafirisha pale, weka kwenye kidari. Mabeki wa Kibabii wamesimama tisti kama mnara wa Babeli katikati mwa uwanja. Rama the captain, Rama mwongozaji meli hii. Referee anasema kachezewa visivyo mchezaji huyu. Mchezaji Sydney Otieno anatumika kama damage control kwenye mechi hii, sababu amewahi somea shule ya upili ya Kibabii na anawajua vizuri. Yeye aharibu mchezo wa Kibabii. Makocha tu. Haya, sikiliza free kick kuelekezwa lango la timu ya Bukembe. Anachota kidogo kumtafuta Dan Lichu. Tayari kipenga Winnie na Bwire akacheza na kipenga chake vizuri, kuashiria kwamba ni madhambi. Free kick nyingine itakuwa inapigwa kuelekezwa upande wa Kibabii. Wanaanza naye Sydney Otieno. Sydney mguu wa kulia wa uwanja. Wanacheza kwa kutulia. Devi anakokota kumtafuta huyu James Opora, hayupo, inamkosa. Wanakibabii wanamiliki ngoma, anaanza vizuri. Rama anajaribu kuweka mguu, ngoma inakuwa imekwisha mpita kasi katikati ya uwanja. Hawa ni wana Bukembe. Bukembe kwake kumtafuta nani? Opora, inashindikana. Rama, hawa ni Kibabii. Rama anamwacha wa kwanza, anamwacha wa pili. Rama anamwacha wa tatu. Mchezaji Ramadhan pamoja na huyu James Opora wanatoshana kwa kimo, lakini imebidi mtu atumie nguvu za giza na kucheza visivyo. Itakuwa ni kabu kuelekezwa lango la timu ya Bukembe. Anapiga mbovu aje huyu Bukembe. Sasa wanaanza Bukembe, piga kwa kuzuia, Lichu anatokeza, ngoma inatoka nje, itakuwa kurusha bila shaka kuelekezwa lango la timu ya Kibabii. Kipindi cha kwanza 0-0. Wale wanazidi kushare wanashare, wale wanafuatilia wanafuatilia na kutizama. Nitakuwa nashuka na jumbe zenu. Na mnasema vipi? Omuse mlinda lango upande wa timu ya Bukembe anaanza ndogo fupi, wanavyoita lugha ya mtaka dogo, anatokeza Kwani anasema kacheza hard ball. 16 juu ya 16 ni wachezaji wa timu ya Kibabii pamoja na ile ya Bukembe. Anaanza katikati kwake David the captain, David the Goliath, David the king, the king on the side of Bukembe kwake Sydney. Sydney katikati mwa uwanja inakata, anacheza kubwa, anakosa kumakinika. David anachukua lile jukumu la kusafirisha ngozi, atokeza vizuri.
Piga mpira potelea pote. Kibabii wataki masiara katika maeneo yao ya hatua 40. Refari anasema nini? Ngoma inawekwa chini kama ilivyo ada, atakuja kusafisha ngoma yeye, mwite James Opora maarufu Kante. James Opora, kijana mfupi, miguu akikimbia na mategu yake, utadhani ni vifyekeo vile, lakini ndio miguu yake inayompa shughuli James Opora upande wa timu ya Bukembe. Toa takataka, uchafu, kachezewa visivyo mchezaji huyu Dan Lichu. Watakuwa wanaanza upesi. Mchezaji huyu jezi nambari 10, fullback.
Na wakiwa na watu wengi sana. Wengi sana.
Haya, tuweze kuangalia, ndio fainali ya pekee ambayo imevutia umati, si kaunti ya Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia na taifa zima kwa ujumla. Na taifa zima kwa ujumla wanatizama fainali hii sababu wanajua hawa ni wababe. Anaweka kwenye kidari, Kibabii, Kibabii anaacha kadogo kafupi katamu, anagusa tu kidogo, anachikicha chenga ya mwili, anamwacha refari. Anasema ngoma imekwisha toka nje, itakuwa ni ya kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Kibabii. Anaanza nyumbani, wanajaribu nyumbani, hawa ni wana Kibabii kwa kichwa kwa kutafuta Lishu. Refari anasema akachezewa visivyo mchezaji huyu wa timu ya Kibabii. Yupo chini amepiga magoti, yupo chini amepiga magoti mchezaji wa timu ya Kibabii. Sio Rosaria na Sali, bali ni kuchezewa visivyo. Itakuwa ni kabu. Nikiangalia maguu ya mtu mzima ni karibu 25 kuelekezwa lango la timu ya Bukembe. Amesimama kwenye mchuma kujishika, huyu ni mlinda lango Omuse. Weni anahesabu hatua ya maguu 11 mtu mzima. Awaambia wachezaji wa Bukembe, wekeni hapa ukuta. Huu ni ukuta wa binadamu, sio ukuta wa saruji na zege, au sio ukuta wa zege. Tatumia mguu wake wa kushoto, kulia, anapiga kitu kinababatiza ukuta. Kwa mara nyingine tena inaishia mikononi mwake Omuse. Omuse bila kudunda, tayari kibendera kipo juu. Amefanya ile kumzuia zuia mlinda lango wakati anataka kucheza mpira. Haya. Haya. Msaidizi wa referee anamuita Winnie na Bwire Were. Center referee. Taka kumwambia nini? Amestep nje ya D. Haya. Referee anasema sawa tu. Amwambia, anamkumbusha Omuse, kakako kashikia Bukembe siku zote, hajafanya makosa kama haya mlinda lango, wewe usianze leo. Haya, anasema nimesikia. Kwake Sydney Otieno. Sydney David, David Sydney, Sydney Sydney, David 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 anapiga mpira ovyo, japo unamtoka mchezaji huyu wa Kibabii, anakula kanzo na mapema na kufanya ile shielding. Kadi ya kwanza mchezo inashuka. Kadi ya kwanza mchezo inashuka, mchezaji jezi namba 6 upande wa timu ya Kibabii. Mwenzangu Timo, kasi ya soka jinsi ilivyo kipindi hiki cha kwanza inaashiria nini kwenye mchezo upande wa timu zote mbili?
Timu zote mbili, kulingana na mimi naona ya kwamba hizi timu zimenolewa vizuri, zote zinatosha kwenda mahali.
Haya, zote zinatosha kwenda mahali. Anakwenda juu juu mlinda lango huyo wa timu ya Kibabii. Refari anamnusuru. Refari anamnusuru. Alikuwa ni yule yule mchezaji msumbufu kweli kweli, sampuli ya mbu Luko Pora. Kijana mrefu futi 5, japo si Mjapani huyu wake Fresh Lay Mwamburi. Anaanza pale katikati, poteza. Wanaumiliki Bukembe. Bukembe wanamiliki ngoma. Bukembe, Bukembe. Bukembe wanacheza kwa kujiamini. Bukembe kuvuka mstari wa katikati. Bukembe wangali na mpira kumtafuta mchezaji huyu jezi nambari 10 upande wa Bukembe. Piga mpira unababatiza mchezaji jezi nambari 13 beki wa timu ya Kibabii, na kuhakikisha kwamba ngoma ina janja, itakuwa ni ya kurushwa kama ilivyo kawaida na aida zake James Opora, ngoma ni ya kurusha nani yake, analeta kwenye D, songa nyuma kabisa, anasonga nyuma kabisa. James Opora anairusha vizuri kwenye D. Rama na mpira anauondoa, mpira unapita, wachezaji wawili ameugusa kwa mkono. Refa anasema ni kwisha uona haraka upesi. Refa anasema tuliza, acha ngoma itulie kwanza. Mchezaji yule kiungo cha kati jezi namba 6 atakuwa anaachia kumtafuta Lichu, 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 ngoma inakuwa kubwa, inatoka nje. Bila shaka ni goal kick upande wa timu ya Bukembe. Bila kupoteza muda, Omuse, ngoma nje. Vile vile itakuwa inarushwa kuelekezwa upande wa timu ya Bukembe kwa mara nyingine. Jezi namba 16 kumtafuta Lichu, Lichu, Dan Lichu, Dan Lichu anatumia nguvu zake vizuri na mwili mzuri, cross, hakuna mtu. Ramadhan anaachia ngoma, bila shaka haijatoka. Wanakuja vizuri, Kibabii analeta cross kumtafuta Lichu, hayupo. Lichu, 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 ngoma nje. Anafanya nini huyu mchezaji? Ni mchezaji mzuri, kimo kinakubalika, chenga zinakubalika, lakini mpira unamzidia ujanja. Wanaanza pale nyuma, wana Bukembe wanaanza kwa kujiamini kwake nahodha David, David kwake Sydney, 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 mguu wa kushoto anapiga mpira ubabatiza mchezaji Ramadhan huyu. Sydney tena anajaribu, anasafirisha ngoma, inakubali kwenda katikati mwa uwanja. Kibabii wanaumiliki ngoma, ina janje, itakuwa ni ya kurushwa bila shaka, bila kupoteza muda. Bukembe dakika zinazidi kuyoyoma. Kupitia picha tu jumbe zako mtazamaji, mahali popote ambapo unatufuatilia, unauliza Teremi versus Wabukhonyi. Kufikia hivi sasa huyu ni Kevin Oticho anauliza matokeo ya Teremi na Wabukhonyi. Kufikia hivi sasa Teremi wanaongoza bao 1. Lichu, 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 Lichu angali na mpira. Lichu, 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 Lichu na mpira. Lichu na mpira. Lichu na mpira. Basi ngoma ina janje, itakuwa ni ya kurushwa. Kizito Siocha anasema ulipata nini Kiswahili buda? Ni safi tu. Brayo Taito anauliza, anasema Kibabii kichwa. Edward Liswete anasema watching live, I'm wishing my home team Kibabii a win. Safi. John Simiyu anasema nafuatilia matangazo kutoka Dadaab Garissa. Kibabii kichwa. Inarushwa pale, Omusa anakuja. Vipi? Imekuwa ni masiara kwenye D ya Mwanabukembe. Anakwenda kuchonga kona, si mwingine bali ni nahodha Ramadhan. Abel Korir anasema watching live from Kakamega, success Kibabii. Bryson Amunga, game iko aje? Kufikia hivi sasa kipindi cha kwanza 0-0. Elias King scores please, 0-0. Ken Bruce anasema nafuatilia kutoka Bondeni Machewa. Simiyu Wafula, hii game iko wapi? Iko Sudi Stadium. Haya, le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 , hakuna mtu pale, yupo chini mchezaji mlinda lango bila shaka Omuse. Cletus Wajuma anasema hapa ukitoa kadi nyekundu mechi inaisha. Streaming live from Nairobi, Kenya. Huyu ni Ndiema Enoch. Joseph Barasa Masibo live kutoka Bomet. Simiyu Lucas, niko ndani nikiwa Bungoma Town. Toto Junior Toto anasema naitakia Bukembe ushindi. Ni jumbe ambazo nazidi kuzisoma hapa. Kuangalia kronomita yangu ni dakika ngapi hivi? Dakika 35 kipindi cha kwanza, dakika 35 kipindi cha kwanza. Dakika ambazo zinachezwa kwenye mechi hii ni dakika 45. Nico Alpha anasema kuomba niulizie mechi ya Shanderema na Mukumu rematch ni lini? Basi tukipata ujumbe atakuwa nakufahamisha hilo. Michael Papo anasema jina italeta Rama, all the best.
Nixon Mulupi, huyu ni shabiki mkubwa. Wewe hupenda kufuatilia mashindano ya soka haswa ya shule za upili. Anasema niko Kiminini na watakia Kiminini Combine Bazu siku njema. Kuna jumbe zinazidi kumiminika hapa. Musingu typing and deleting. Hawa ni watani wa jadi wa wana Kibabii. Typing and deleting. Deno Chege asema hii ni moto bro. Ngoma itakuwa ni ya kurusha. Brenda Musoko anasema afuatilia kutoka Webuye. Zabaleta, huyu ni mwanahabari pale Kakamega. Eriko Zabaleta Airo. Scores 0-0 dakika 36 kipindi cha kwanza. Haya, Isaac Kimoso, Makunga B, Tongareni Sub County. Wanaanza pale nyuma, wanabukembe piga, wanamiliki ngoma kupiga control ni wanakibabii, piga dokoa kidogo, Lichu Kibendera. Kwa sana. Haya, zimekuwa ni salamu za wale ambao wanaingia kwenye studio yetu kutuletea maji na pia vile vile chamcha. Namuona alivyosimama mkufunzi msaidizi upande wa timu ya Bukembe, hajaketi. Hajaketi tangu aliposimama Chapi, hajaketi kabisa. David Mukulo live nikiwa Laikipia, Kibabii all the way. Ngoma ipo juju, anaruka bila mafanikio. Kibabii anapiga control, wanaupata vizuri, refa anaachia, anasema kadogo katamu, acha kachezwe jinsi kalivyo. Wanamiliki ngoma Bukembe, anamwacha changa ya mwili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na sita. Anamuuliza hizo ni ngapi? Sisi ni wana Bukembe. Anapiga kuchekesha, mtu anakula nyebwe, Ramana kuja anapewa yake. Hawa ni wana Bukembe kwenye kisanduku nje, kona. Timothy, kasi ya mchezo upande wa wanabukembe na upande wa wanakibabii, ni nini ambacho wanafaa wafanye zaidi ili kuweza angalau kuamsha mashabiki? Wamechoka kuketi bana,
Katika asilimia nawapea 50 kwa 50. Kwa hiyo timu zote mbili zinacheza vizuri, lakini inafaa mmoja aweze kulala usingizi kidogo. Siwezi nikasema mmoja anafaa afanye kitu unique, kwa sababu hapa atakayezembea kidogo ndiye atakayekuwa akipoteza mchezo huu, lakini siwezi nikasema ati kuna yule atamzidi mwenzake.
mashabiki wameketi kwa kutulia. Mwenzangu Patrick Kanga, mechi ilivyo kufikia hivi sasa hakuna aliona lango la mwingine, unasema nini?
Anasema kwamba unajua hii ni soka alivyosema Timo, na mpira udunda. Hadi kufikia sasa Kibabii na Bukembe wote wamejaribu mashambulizi, lakini itabidi Kibabii wakirejea waangalie mbinu tofauti ya kuweza kutafuta ufungaji ama kufunga, maana ukiangalia kwamba wanacheza na mabeki watatu hawa Bukembe, lakini na kwamba wanacheza na mabeki watatu, ile formation yake coach wa Manchester United ni kwamba wameshika sana wale washambulizi, haswa yule jezi namba 8 hapenyi kabisa, na ni mshambulizi ambaye akipata kufunzwa kidogo ni mshambulizi mbaya, na iwapo wataweza kupress na apate mpira katika nafasi, ni mtu ambaye anaweza piga bao, kinyume sana na Bukembe ambao wote wanaenda wote wanarudi wote, kwa hivyo huwezi jua nani nani, lakini Bukembe amemjua kwamba Kibabii wanamtegemea sana huyu jezi namba 8 katika safu ya ushambulizi, na wengi wanabaki, ndio unapata kwamba hadi kufikia sasa bado hamna goli. Kwa hivyo makocha wanafaa kuibua mbinu kwa muda, maanake ukiangalia kipindi cha kwanza dakika 40 na bado ni 0-0. Kwa hivyo hapa ni ujanja sasa kumsaidia mkufunzi kupata bao, na mtu akifunga bao moja sioni kama taenda sana, lakini kama mimi venye napenda mapena pia naona tukimalizia katika matuta ya penalty.
Huyu ni Kanga mwenyewe, Kanga bin Kanga, Kanga si mganga, jamaa wa kupenda mapena. Haya, wana Bukembe wanajaribu kumiliki ngoma, kupeleka shambulizi. Bukembe kwenye kisanduku inakatwa pale na wana Kibabii. Wachezaji mabeki wa Kibabii wametulia zaidi, hawana papara yoyote. Haya, anachenga ya mwili inakataa kumtafuta Luchu huku hayuko. Haya, kwake Magwaya. Magwaya majina mengine tu. Ah, sawa. Mabeki wa timu ya Kibabii jaribu kula mtu chenga, anakokota go, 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 go. Shika vizuri mlinda lango huyu bila kudunda, Anafanya makosa yale yale tena kwa mara nyingine, mlinda lango huyu wa timu ya Kibabii anafanya makosa yale yale aliyafanya hapo awali, na tena anarudia kucheza na shilingi kwenye tundu la mgodi. Sio choo, mgodi. Anamla mtu chenga katikati mwa uwanja, mashabiki wawili watatu wanashabikia. Haya, ngoma inapigwa juu juu, umati ulivyojaa katika uwanja huu utadhani ni siku ya kuhesabu kura na wanatarajia kura za urais. Ndivyo umati ulivyojaa katika uwanja huu. Haya, safari hii anadunda, anapiga juu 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 kumtafuta Luchu. David anatuliza kwake Sydney Ramadhan kumtafuta jezi nambari 14, hayupo. Mabeki wa Bukembe wanatawala, anakwenda juu juu, referee anaachia, asema 50-50, I'm not interested, let the ball kiss the grass. Haya, hawa ni wana Bukembe. Bukembe jezi nambari 9, Bukembe, Bukembe, Bukembe anasafirishwa hadi ngoma inatoka nje. Bila shaka itakuwa ni goal kick kuelekezwa lango la timu itakuwa ni goal kick kuelekezwa lango la timu ya Bukembe. Haya, mashabiki wanaona zaidi yote 9-10 walivyoketi kutulia, inafurahisha zaidi. Goal kick inapigwa, hakuna mtu huku. Bukembe anaimiliki ngoma, anapokonywa kirahisi, kizembe zaidi kumtafuta Dan Lichu, Dan Luchu, Dan Luchu, Dan Luchu, Luchu, Luchu. Refari anainua kibendera. Wanaanza haraka, wanaanza haraka hawa wana Bukembe. Jaza kitu nje, wanapumua. Itakuwa ni ngoma ya kurushwa kuelekezwa lango la timu. Itakuwa ni ngoma ya kurushwa kuelekezwa lango la timu ya Kibabii. Anakwenda kurusha si mwingine bali ni James Opora. Safari hii anaanza kadogo. Ele, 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 wanazuia mabeki hawa timu ya Kibabii. Piga mpira kule. Kausubiria vizuri kisha kaupata. Haya, wanamwacha mchezaji jezi namba 4 sasa. Mambo yanatulia, namla mchenga ya mwili ya tatu, ya nne, apiga huku juu juu, hakuna mtu, inatua kwenye mguu wake wa kulia nahodha upande wa timu ya Bukembe David. Anaanza Ramadhan, anachezewa visivyo. Anachezewa visivyo mchezaji huyu Ramadhan. Referee anaashiria ngoma inakwenda upande wa pili kwa safari hii inapelekwa Kibabii. Anatuliza. Kasi iliyopo uwanjani humu ni kasi ambayo kila mtu anatamani kwamba iwe ni ya mchezo siku zote. Haya, refari kibendera kipo juu. Napitia pitia jumbe. Luka Obaya anasema Kibabii kichwa. Anton Ayuya, sisi kama Ebwali tunangoja mlete mshindi. Anawachia pale makopa ya kucheka. Makopa ni kwa maana ya emoji. Na wakati huo huo Winnie Were anasema imetosha kwa sasa, Kibabii 0 Bukembe 0. Salim Adilai anasema kwani hizi timu hazijawahi improve, hawawezi hata tulia na ball wacheze. Hey, okay, sawa. Michael Wamalwa anasema anafuatilia kutoka Machakos. Ruth Sainyi, all the best Bukembe. Fabian Wamalwa anasema niko tu hapa Malumonye, Bukembe kichwa. Eddie Brad, best team in Kanduyi constituency meet in finals, marvelous boys. Peter Muyeho anasema nafuatilia kutoka Butere Kakamega. Na jumbe mbili za mwisho kisha turudi studio. Justine Wafula anasema I'm Justine watching from Nairobi Embakasi. Bukembe kichwa, Sami Mwema to score. Sijamuona Sami. Takuwa naangalia angalia, sijamuona Sami, nashuku yuko kwenye bench na ni sawa. Isaac Kimoso anasema Makunga Tongareni tuko sawa. Striker Billy, kipindi cha kwanza matokeo ni 0-0. Ni nini ambacho kimefanyika uwanjani Hadi kufikia hivi sasa hatujapata bao.
Najua jana tulipokuwa tukifanya mahojiano, wakufunzi wote walikuwa na imani na mpinzani, na ukiangalia wachezaji wote ni kama wamesomana kuanzia walisema mwaka 2022 hadi leo wamegongana katika hatua hii. Kwa hivyo ni kama ni vikosi ambavyo kila mmoja amemsoma mwenzake, na ulivyosema mapema, mwalimu na mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu aliyemfunza mwanafunzi wa tactic ni ile ile. Kwa hivyo bado safari
Iko.
Kanga, kipindi cha kwanza, Suluhu bin Suluhu
Bila shaka ni matokeo ambayo tuliyatarajia, maana alivyosema Palinyanga ni kwamba wote wamesomana. Utapata kwamba Silvanus Wesonga alivyosema pale mwanzo alifunzwa na Profesa Aliwang'ona mambo na mpira. Wote wamekwenda skuli ya ukufunzi, kwa hivyo tactic ya huyu huyu anamwelewa mwingine, na pia ni timu ambazo zimekuwa pinzani kwa muda mrefu. Hivi basi yule ambaye nilivyosema pale mwanzo kwamba yule ambaye atajaribu sana kwenda nje ya out, kufikiria nje ya kijisanduku, outside the box, yule ndiye atapata ushindi. Na hapa sitarajii mabao mengi, mshindi atapata bao moja, basi ngoma itakwisha. Isipokwisha hivi, basi tunamalizia kwenye matuta ya penalti. Ila kile kitu ambacho tunafaa kuelewa pia ni kwamba ukiangalia katika ile tactic ambayo wanatumia hawa Kibabii ni kwamba wanajaa na wanaacha mshambulizi mmoja ama wawili mbele na wote wanabaki nyuma. Ukiangalia sana hata kule ughaibuni timu nyingi ambazo hushinda mechi hucheza hivyo kwamba ni zile timu ambazo zinaweka basi wanacheza na basi alafu wanamtumia mshambulizi mmoja kisha mwenzangu ananikumbusha kuhusu Newcastle.
walivyofanya kubeba ile kombe la Carabao.
Newcastle wanajua timu kama Everton wanajua kuweka okay, huko ni ughaibuni, lakini turejee hapa ni kwamba wanavyocheza hivyo Kibabii ni kwamba ukiangalia yule mshambulizi wao ambaye ni jezi namba 8 wanamwacha kule, japo anawekwa katika kijisanduku pale katika offside, lakini iwapo basi watajaribu kutumia mbinu nyingine tofauti ya kupata kwamba haingii katika offside na labda apate mpenyo, apate bao, itakuwa ni vigumu sana kwa wana Bukembe kusawazisha, maana hawa wanacheza kuwa kirudi wote na wanajaribu kupanda na wanamwacha mtu mmoja mbele. Kwa hivyo ni akili ambayo inafaa kutumika, labda warudi nyuma kidogo pia hawa Bukembe wajaribu kutanua uwanja ili waone kwamba wanapata mipenyo ya kupiga bao, manake wamependa kama mashambulizi ndio, lakini mabeki wanasimama kuhakikisha kwamba hamna bao linafungwa pale. Kwa hivyo ni kujaribu kutoka kufikiria outside the box, nitapataje bao hapa, la sivyo basi ni 0-0.
Unadhani kwamba ule mfumo ambayo Ali Wang'ona anautumia mabeki watatu kisha unajaza kiungo cha kati alafu unamwachia mchezaji mmoja kule mbele itasaidia kwenye mechi hii?
Ndio unaona imemsaidia katika kipindi cha kwanza, shatoka sare, ameshika offside kadhaa yule mshambulizi wake. Tuseme kwamba angekuwa onside na apige bao ingekuwa imemsaidia, maana anatumia viungo wakati wengi kuhold mpira ama kujaribu kucheza wakizuia na wakipanda. Ndio nakwambia that's the modern football. Unapata kwamba siku hizi defender wanakuja kupiga bao. Kwa hivyo that's the modern football. You try and una defend as you attack. You defend as you attack. Lakini ukisema kwamba labda utumie attackers, utumie midfielders, midfielders wanakuwa kikoa wachache na hawa ni wengi, utapata kwamba they hold you ama wanakuweka huku, lakini sasa huwezi pata zile mianya za kuweza angalau kupiga bao kiurahisi. Kwa hivyo ni ujanja fulani ambao unatumika siku hizi katika ulingo wa soka. Kwa hivyo ni kuhakikisha tu kwamba profesa hakikishe kwamba anapataje bao katika ule mfumo wake, maanake ni mfumo ambao ni wa kudhibiti midfield, na ukikuwa na hawa viungo wakati mara nyingi wengi ni wa defenders na wengine ni washambulizi. Kwa hivyo ni mbinu ambayo inahitaji akili mingi, maanake usipopia tumia akili utapigwa sana.
Na mfumo ambao anaotumia Silvanus Wesonga wa mabeki watatu kisha kiungo cha kati alafu unatumia washambulizi watatu huko mbele inaashiria nini katika mechi hii, au hii mbinu itamsaidia vipi kwenye mechi hii?
Natumai Silvanus Wesonga ni mtu ambaye amecheza mpira na amefunza mpira kwa muda mrefu tangu mimi nikuwe mtoto. Ni mtu ambaye amekuwa mshambulizi katika karia yake kama footballer. Kwa hivyo anaelewa umuhimu wa kutumia washambulizi wengi. Ukitumia washambulizi wengi mara nyingi wanampa pressure yule opponent wako. Na wakikisha kumpa yule opponent wako, pata kwamba kama hana mabeki ambao ni dhabiti mno, wengine hujichanganya. Angalia mara kadhaa hapo mtunza mlango amefanya maziara, mtunza mlango wa Kibabii amefanya maziara. Kwa hivyo ukitumia mabeki washambulizi wengi pale unapata kwamba nafasi kama hizo inakuwa ni rahisi kuzitumia na kupata bao na umiliki mpira. Na mara nyingi katika huu mfumo ambao anatumia utapata kwamba Bado ukishapata bao bado utaendelea kupress. Kwa hivyo opponent wako anafaa tumie mbinu tofauti labda ya kudominate, because of course you are dominating in their half, na amefanya hivyo Silvanus Osonga kwamba amedominate in their half ya opponent. Kwa hivyo anajaribu kuhakikisha kwamba anamfinya mpinzani hatoki. Kwa hivyo ni mbinu ambayo pia kivyangu naona kwamba ni nzuri, lakini pia inahitaji akili zaidi.
Ndio kauli yake Patrick Kanga almaarufu Napenda Mapena. Kipindi cha kwanza kimetamatika, wachezaji timu zote mbili ziko kwenye mapumziko wakipewa mawaidha na wakufunzi wao. Acha tuone kipindi cha pili kitakuwa kinazaa nini. Mimi ni kocha bila timu Koba One. Ni cha pili, washafanya badiliko wana Kibabii, ameingia Sam Nanga au ukipenda Babu. Oh, ameingia Sam jezi namba 19, alafu ameingia Babu Ian Nanga jezi namba 7.
Nanga huyu ndio alikuwa katika kikosi cha under 17 cha taifa mwaka uliopita.
Bila shaka hujakosea, ni yuyu huyu mchezaji aliyekuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa under 17.
Bila shaka. Naam.
Haya, alitoka jezi nambari 17 upande wa timu ya Kibabii. Na vile vile jezi namba 8 Dan Luchu, wote wamejaa nje. Timu kipindi cha pili tutarajie nini kutoka kwa wakufunzi hawa ambao wanaelewa soka?
Tunatarajia mabadiliko yaweze kufanywa katika shambulizi pande zote mbili, lakini ubashiri wangu timu moja sijui ni gani inaenda kushinda kwa bao 1-0.
Amesema bao 1-0.
Mimi si mganga wala mchawi, lakini nimesema na yatatimia.
Haya, wanapata kona ya kwanza kipindi cha pili, dakika ni ya pili. Wanapata kona wana Bukembe. Tunaanzia mahali ambapo tuliachia Kanga. Sumenye 10 alafu tujue vile tunagawana zitakazokuwa zimebaki.
Sadakta kabisa mwenzangu, bila shaka Dan Koba. Kipindi ni cha pili, dakika ni zinachanika dakika kadhaa hapa, itakuwa nakujuza ngapi za kipindi cha pili, mtazamaji wangu. Itakuwa ni kona ile, wanapata kona kwanza kipindi cha pili, wana Bukembe. Anasemaje? Goal kick bila shaka yote. Piga kichwa kile kinakwenda vande vande juu ya ndakaka za goli. Ndakaka ni vile vyuma vitatu vile vya goli ambavyo bila shaka vimetengezwa kiustadi, mtazamaji. Wanakuja kwanza sasa, hawa ni vijana wa timu ya Kibabii, jezi 12 13, anapandisha vizuri pembeni hapa, wacha tuone kuna kwenda namna gani, wanapeleka mashambulizi sasa pembezoni huku, anakuja na macha mtu, lakini beki anakataa katakata, chota mpira, refa anasema ikabu bila shaka yote. Amecheza ndivyo sivyo ule jezi namba 14 ya timu ya Kibabii. Wanaanza mguso mapema mno vijana wa timu ya Bukembe katikati mwa uwanja, anakanyaga nyoka, refa anasemaje? Gangamala, mchezo wa kiume inaletwa kule juu, kichwa kinalia katikati, wanaanza Bukembe Boys, mabingwa wa kitaifa wakati mmoja, mtazamaji wangu.
Nilisema wakati mmoja. Kalamu. Timu gani ilishinda?
Haya, nakuaje mtu anakwenda kitabuni mwa refari, amemvyoga kweli kweli hapa, amemvyoga kweli kweli hapa. Yupo chini yule mchezaji na kuna mchezaji wa timu ya Bukembe ambaye amekwenda kitabuni mwa refari. Bila shaka kadi ya kwanza ile ya manjano Timo, refari Winnie Were anaitoa.
Kadi ni ya pili ya Kibabii wana 1, Bukembe wana 1.
Ya pili bila shaka kuna ile ilitoka katika kipindi cha kwanza.
Naam.
Aha. Kwa hivyo ni kadi ya kwanza upande wa timu ya Bukembe na kadi ya pili katika mchezo kwenye ngoma hii. Jezi namba 19 huyu alivyogwa, nguvu mpya bila shaka yote, anakaa kusumbua sana katika kipindi hiki
Huwa ni mchezaji mzuri, anajua kutuliza ile pressure ambayo opponent team wamekuwa nayo, na huenda akaubadilisha mchezo huu.
bila shaka yote. Na tulipozungumza Timo, tuliweza pia kuzungumzia kuhusu safu ya ushambulizi ile ya mwana Bukembe. Refa anasemaje? Kuna mtu alikuwa amecheza ndivyo sivyo, refa msaidizi anainua kijibendera. Tulikuwa tumesema kwamba timu kwamba wanafaa kuja na mbinu tofauti kidogo na Kibabii, maana alikuwa ameshukisha somo sana yule mshambulizi wao jezi namba 8, na wamekuja ametoka. Kwa hivyo tutarajie labda mchezo tofauti kidogo.
Mchezo kipindi hiki cha pili Kibabii wataimarika kidogo, hawatakuwa kama walivyokuwa katika kipindi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wanatumia midfield, walikuwa wanahangisha pale yule mchezaji mmoja, lakini kwa sasa ni kama wachezaji watatu katika half ya opponent.
Bila shaka yote, kwa hivyo acha tusubiri tuone kuna kwendaje kipindi cha pili. Wanakuja kuanza goal kick hii, vijana wa timu ya Kibabii wamekusha anza. Tunza mlango na beki yule anawanyanyua vizuri juu kwa juu kwenda miguuni mwa kiungo huyu wa timu ya Kibabii. Wanaanza Bukembe kuradhi, wameanza kumiliki mpira na mchezo hawa vijana timu ya Bukembe kweli kweli katika kipindi cha pili pia wacha tuone kuna kwendaje, bado wanadana mpira. Refa anasemaje? Gankabala mchezo wa kiume bado anachukua mpira, refa anasema ichezwe kuelekezwa upande wa timu ya Kibabii. Mpira mrusho.
Hawezi pata imeenda.
Haya, sikiliza, mpira mrusho, wanarusha namna gani? Wanaanza tena, hawa ni Bukembe kwa kona, bila shaka kona, alafu kuna mchezaji yuko chini pale Kona, wanapata kona hawa vijana wa timu ya Bukembe. Pata kona ya pili ya kipindi cha pili, mtazamaji sikiliza kona hii, anakuja kuleta jezi namba 12, anakuja kuimega kona ile, jezi nambari 12, kipindi cha pili. Bila shaka kona ya pili hii. Haya, sikiliza, sikiliza kona hii, analeta kule juu, toa vizuri hawa wana Kibabii, toa mpira katika maeneo hatari. Kwa hivyo toka mpira mrusho, bado anakuja kurusha Bukembe. Kiungo huyu anakuja kurusha ule mpira, jezi nambari 6 mgongoni, na angalia rusha wapi, anaurusha vizuri kwa mwenzake, mtu anapigwa chenga kiume, bado anamiliki mpira Bukembe, tasha kwanza anapigwa, anaudana chenga nzuri namna gani, bado anazidiwa nguvu, anakuwa na mpira mrusho kuelekeza bado kule kule Kibabii. Namwona referee anazungumza na nahodha timu ya Bukembe. Kuna mtu yuko chini, bila shaka yote utakuwa na mpira mrusho, wanakuja kurusha vijana wa timu ya Bukembe. Kuna mchezaji mmoja wa timu ya Bukembe yuko chini, anakubali kunyanyuka yule mtoto wa kiume anachechemea japo si sana. Refa anasema ikabu, sikiliza ikabu, ikabu ama mpira mrusho, kabu, ikabu ile bila shaka. Haya, wanakuja kucheza ikabu, hawa ni Bukembe, jezi nambari 16, weka chini vizuri, sikiliza hii, sikiliza ikabu mtazamaji, sikiliza ikabu hii, eneo hatari ile, bila shaka yote analeta nzuri, kipa anadaka, mtoto wa kiume yule anakoroweza mpira, kuna mtu yuko chini tena upande wa timu ya Kibabii, kuna mchezaji wa timu ya Kibabii yuko chini hapa, tutakuwa tunasikiliza, anakubali kunyanyuka hapa. Refa anasemaje? Referee Winnie anasema mpira mufu, bila shaka amekusha anza. Kipa ule anadaka ule mpira, tunza mlango wa timu ya Kibabii. Amsha nzuri Willy, juu kwa juu, namna gani bado wanafanya maziara, namna gani anadaka kipa. Ametokeza kipa kaudaka ule mpira. Mtazamaji sikiliza, shambulizi katika lango la timu ya Kibabii, jezi nambari 11 anapiga mtu chenga na mwacha, hatari, toa kipa, kona! Piga kitu mtazamaji, kimo cha mbuzi kile bila shaka. Mtunza mlango Anapangua mpira ule mtazamaji, vipande 16 vya ngoza ng'ombe la Amber kutengeza mpira kwenda nje kwa ni kona. Alipiga chenga nzuri. Kiungo, sikiliza hii kona, sikiliza kona mtazamaji, anaimega juu, hatari bado, hatari nje, goal kick. Bado anaendelea kuleta mashambulizi hawa vijana timu ya Bukembe katika kipindi cha pili hiki. Wanaendelea kumiliki mchezo mtazamaji wangu. Katika sehemu yao ile tuko na mpira mwisho, wanakuja kurusha Bukembe. Angalia wanavyosimama timo wale viungo wa kabaji ama defense ya Bukembe. Hakuna mshambulizi yote wa Kibabii yuko sehemu hii. Ina maana kwamba Kibabii wanajaribu kutumia mbinu ile ile waliotumia katika kipindi cha kwanza.
Nilikuambia kwamba hawa ni mahasimu wa jadi ambao wanajuana vizuri na Kibabii wanajua vizuri ya kwamba wakijiachilia Bukembe wanaweza wakafunga. Vile vile Bukembe wanalitambua hilo, ndio maana unaona kila timu iko very careful.
Haya, sikiliza hii hatari. Kuwa amecheza visivyo ule bek, ule mshambulizi jezi namba 11 upande wa timu ya Bukembe kwa ni Kabu. Wacha tuone itakuwaje. Kipa yule Wili jezi namba 24 anakuja kuanza ule mpira, lakini Kabu alikuwa amecheza visivyo mshambulizi jezi namba 11 upande wa timu ya Bukembe. Namna gani anateleza sana huyu mtunza mlango. Wanaanza mguzo sasa, ni Kibabii pembeni, mtoto wa kiume tuliza ngoma, anaangalia cheza wapi, anaipiga moja nzuri chini kwa chini, unazuia Kabu, bila shaka yote amecheza visivyo huyu beki mshambulizi, nguvu mpya huyu, kafupi kazuri, bila shaka kanajaribu sana kuweka mashambulizi upande wa timu ya Mwana Bukembe, manake ameingia kama nguvu mpya kuweza kujaribu kubadilisha mchezo katika ngoma hii. Baada ya sare ya kipindi cha kwanza, wanaanza tena tumia maguvu wale Kibabii, inacheza pembeni namna mtu bado anakimbiza mpira mtoto wa kiume yule, cheza kule, cheza bana vizuri, utakuwa na mpira mrusho kuelekezwa pale ya timu ya Bukembe. Kipindi cha pili mtazamaji, wanakuja kurusha Kibabii sasa, mpira mrusho huu anajipira kama mpira, anarusha nzuri, bado utakuwa na mpira mrusho kuelekezwa pale ya timu ya Mwana Kibabii, Mwana Bukembe, jezi namba 16 kwenda kurusha ule mpira, anaangaliaje, anaangalia rusha wapi? Asante sana wale wote ambao mmemimina arafa. Tutakuwa tunaziangalia angalia tuweze kuona kwamba kuna kuaje. Je, nguvu mpya yule anapiga chenga kwanza mwili, anageuka tena, mpira mrusho bado bado kuelekezwa katika lango la timu ya Mwana Bukembe. Ni mpira ambao ukimpata mrushaji mzuri alafu kuwe na washambulizi ambao wanaweza piga vichwa, basi bila shaka huenda tukaona goli. Anarusha juu, tulia, wanakuja sasa, ni Kibabii, hatari kwenye lango, nje, kona bila shaka yote wanapata kona hawa Kibabii, kona yao ya kwanza kipindi cha pili hiki. Mwenzangu Dani Kuba ananiambia wanaitwa Kibabii sio Kibabii. Inalingana na mwalimu wako. Je, kuna watu wanaitwa Nerima na kuna watu wanaitwa Nelima na kuna mtu anaitwa Nerima na kuna mwingine anaitwa Nelima. Sikiliza kona hii, Kibabii ama Kibabii. Sikiliza kona na le kipa na daka kabu ile, bila shaka ni kadi ile kwenda kitabuni mwa refari. Jezi nambari 3 huyu, jezi nambari 3 upande wa timu ya Kibabii. Sasa mchezaji wa pili upande wa timu ya Kibabii kwenda kitabuni mwa refari Winnie Were. Mmoja wapo wanadada ambao wanafanya kazi kuntu sana. Arthur ndio unaingia ingia katika studio, lakini umekuwepo katika ngoma. Kauli yako katika dakika hizi ambazo zimekwisha futika za kipindi cha pili, wasemaje?
Naam, Kanga, nimeangalia pale kipindi cha kwanza, I think yule mkufunzi wa Bukembe alikuwa amechezesha ile ni 4-3-3. Kipindi cha pili amepiga mabadiliko, amebadilisha mfumo, kwa sasa anacheza ile 3-5-2.
Ambapo first half hakuwa pale na forwards pale mbele, numbers kwenye attack. Amefanya mabadiliko, kuna Sam Sai na kuna ule anaitwa Opora almaarufu Kante. So kuna numbers kwenye attack na Sydney huyu one of the center backs pia ana sukuma mbele sana, so unapata Bukembe kuna zile numbers pale kwenye final third, na unaona mashambulizi yameanza kwenda juu. I think muda sio mrefu wanaweza fanya jambo.
Bila shaka ni analyst chambuzi wa masuala ya soka huyu Arthur Watende na kauli yake ile. Sikiliza, wanakuja sasa ni Kibabii. Kafupi kazuri inakuwa ni Ikabu, wanapata Ikabu. Kibabii jeza na 16 19 huyu janja sana huyu. Sikiliza, Ikabu wanapata Kibabii, jezi namba 2, anakuja kuchukua majukumu yale. Nitakuwa narudi kwake kuomba muda usio mrefu kuweza kusikiza kauli yake na matangazo pia. Wanakataa katakata. Bukembe inaletwa juu kwa juu, lakini mtunza mlango anaudaka vizuri, cheza kule chini kwa chini, inaletwa pembeni, ruka kwa uzuri huyu beki wa timu ya Kibabii. Wanaanza mguso wa Kibabii, inaletwa, anachikicha namna gani, hamna mtu, cheza kule pote ya pote, anakuwa na mpira mrusho kule kabu ile, bila shaka kuna mtu amechezewa visivyo ka referee alikuwa ameachia play on ile, lakini bila shaka ikakuwa ni Ikabu kuelekeza upande wa timu ya Kibabii. Bila shaka yote itakuwa ni Ikabu ile. Marefa anasemaje? Mpira mrusho? Aha, sema arushe mpira. Wanaanza kurusha ule mpira vijana wa timu ya Bukembe, inaletwa juu, tulia, wanaanza mguzo Kibabii, wanakata, wanapeleka mashambulizi Bukembe, inaletwa pembeni kwake nani, wanachukua Kibabii tena, toa mpira ule maeneo hatari, peleka shambulizi, refa anasema namna gani? Wanaanza sasa Kibabii tena. Ngoma inachezwa kule juu, ruka bila mafanikio. Wanaanza tulia, zuia beki yule, jezi nambari 6 anacheza pembeni. Wanaanza kupanda sasa, hawa ni Bukembe, lakini wanachukua ngoma ile vijana timu ya Kibabii bado wanamiliki mpira. Bukembe inaletwa pembeni nyumbani, wanaanza mguzo, touch ile, hamna mshambulizi wa timu ya Bukembe, anaangalia cheze wapi, anacheza kule pembezoni, tulia, mtu anakanyaga nyoka, pandisha ngoma. Wanakuja sasa ni vijana timu ya Kibabii, cheza kule, kuna mpira mrusho kuelekeza upande wa timu ya Bukembe, anarusha, refa anasemaje? Mpira una wanafoka sana hawa ile technical bench ya Kibabii. Itwa hali ya soka mtazamaji, hali ya gunia, hali ya mkeka. Sikiliza, anakuja kurusha jezi mabili, mtoto wa kiume huyu anaurusha mpira vizuri. Refa anasemaje? Kabu amemvuta mtu, amemvuta mtu
Asante.
Sydney. Sydney amemvuta mtu.
Ananieleza kwamba kazi hii naifahamu na basi ameweza kushughulikia na mitambo iko sawa.
Haya, pata Ikabu anakuja kuchukua majukumu na hodha huyu wa timu ya Kibabii. Sekeleza hii,
Wasudi
sikiliza Ikabu hii, nitakuwa narudi kwake mwenzangu Koba, ana mwanaanza nzuri. Hawa ni Kibabii pembeni, mtu anapigwa chenga na aswa, wanaja anacheza namna gani? Hawa ni Kibabii, sikiliza, analeta namna gani? Amecheza ovyo. Jezi nambari 19 huyu nguvu mpya ameleta mabadiliko aina yake.
Naam, kuna ile energy na ile aggressiveness, unaona anasumbua sana pale kwenye hii half ya Bukembe, ana win zile balls na pia kama hawana anaziwin, kama wako nayo ako na ile energy ya kupush pale mbele. Naam.
Bila shaka hata sema kwamba badiliko mawili yale yameletwa bila shaka kuweza kuangalia kuna kwendaje. Nirudi kwake Koba aweze kukuletea matangazo.
Asante sana wenzangu Patrick Kanga.
FKF
Asante Kanga. Kanga na kanga zake. Ashanipatia mikoba hii na wakati huo huo wanapata ngoma ya kurusha, ya kona.
baadhi tu ya tawi la walimu la KUPPET na 98 huko mahali hapa.
Ngoma ya kurusha.
Kipindi tu dakika
Rusha. Kaunao mpira.
kipindi cha pili Kibabii bila, Bukembe bila. Hadi sasa timu zote zinatafuta
Haya. Kipindi cha pili hakuna aliona lango la mwingine.
timu zote hakuna aliona lango la mwenzake. Vile vile singe nikikosa kumtaja chief principal nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana. Mwite chief principal Bwana Ogeto kutoka kwenye shule ya upili Asante sana chief principal.
Haya. Itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick ile kuelekezwa lango la timu ya Kibabii.
Tumekuona darasani, tumekuona shuleni, leo
Analengeka ule mpira si mwingine bali ni Omuse. Omuse.
vile kuna principal upande wa Bukembe mwite Felix Juma.
Omuse anakokota juju
Asante sana mwalimu. Siku zote basi mashindano haya ni kwa walimu wakuu
bila mafanikio, anamwachia lele, inazuiwa.
manake walimu wale wanaonekana kwa uzuri kwenye sekta ya michezo na vile vile sekta ya masomo.
Opora, Opora, Opora inakataa, piga mpira nje.
Asante.
Itakuwa ni ya kurusha kuelekezwa lango la timu ya Kibabii.
Tuingie uwanjani. Anakuja haraka haraka huku, jezi nambari 11 Busia County, James Opora.
Anakwenda kurusha ngoma ile ni James Opora,
Opora anaangalia kwenye vipi? Opora
anaubadili mpira.
anasema bwana, wewe nipe mpira mzuri ambao nitakuwa anatupa kule ndani, angalau nikahakikisha kwamba angalau naandikisha lazima ushindi hapa.
Ni fundi wa kurusha mipira, na wakati huo unamuona Silvanus Wesonga naye vile vile anataka kufanya twin substitute upande wa timu ya Bukembe. Haya, kwenye lango hakuna mtu, Babu anauondosha kwake Sydney, tuliza kwa kichwa,
Asante. Ifanya bana. Mambo ambayo unafanya basi
anafungua uwanja, unakatwa na mwana Kibabii.
katibu manake mwanachama amelindwa.
Ngoma inaishia kwa mchezaji huyu,
Asante. Anakuja haraka haraka. Jezi nambari 2.
ngoma inatoka nje. Wakati huo huo naam,
Angalia afanye vipi? 12 Angachi Joseph.
alitajwa Sami jezi namba 9 upande wa timu ya Bukembe, namuona kwa mara ya kwanza.
Anatukia Wanyonyi anatoka anaingia jezi nambari 7
Badiliko la kwanza mwana Bukembe atoka jezi namba 10 anaingia jezi namba 7. Vile vile anatoka jezi nambari 16 anaingia jezi namba 8.
Simiyu Delvis jezi 7, vile vile jezi nambari 8 Mwiche Kipkemoi Derek, wote wanaingia.
Haya,
Hebu tuone iwapo mabadiliko yatakuwa yanatokea kulingana na
Sydney Otieno, Sydney Otieno aenda kurusha ngoma ile nje. Haya, yupo chini mchezaji wa timu ya Kibabii ameshika goti, anakubali kunyanyuka kwa maana game hii au mechi hii ni ya kiume. Anaanza naye mguu wa kushoto, anasafirisha Matulinga kumtafuta Joshua, hayupo. Haya, wanaachwa wachezaji wawili wa timu ya Kibabii. Angalia chezo wapi, akokota vizuri safi katikati mwa uwanja, hakuna mabeki wa Kibabii wanatulia.
haya.
Jezi namba 13 anatanua uwanja, piga kadogo kafupi katamu.
Asante, tuingie uwanjani. Asante sana timu za mitambo, kazi ambayo mnaifanya ni ya kupigiwa mfano.
Jezi namba 8 angalia cheze vipi, Kibabii wanacheza kuonana, touches 5 6 7 zinapigwa za mchezo huu.
Pamoja wewe tafadhali kuhakikisha kwamba upande wa pili kila kitu kiko shwari.
Mambo yanakuwa mazuri. Angalia acheze vipi, Bukembe anauwahi mpira, Bukembe anapiga control katikati ya uwanja, anachukua Puora, anaacha kwake Sydney.
Asante sana. Vile vile anafahamisha kwamba mwaniaji wa KUPPET ama mwaniaji wa wenyekiti wa tawi la KUPPET mwite Godwin Nyasia ananiambia niko ndani.
Sydney anacheza Laza. Sydney. Haya, Kibabii safari hii ngoma inatoka nje, bila shaka itakuwa ni ya kurushwa kuelekezwa lango la timu
Godwin Munyasi huyu nikahakikisha kwamba angalau nawania
kuelekezwa upande wa timu ya Kibabii, Bukembe.
na walimu wakuu wa KUPPET.
Kipindi ni cha pili.
Asante. Upande wa pili itakuwa tunapungiana mikono.
Kipindi ni cha pili. Kuweza kuangalia kronomita yangu nitakuwa nakujuza ni dakika ngapi
Mwite Godwin Munyasi, kazi nzuri, kila la heri.
ambazo zimemegeka. Kipindi cha pili hakuna aliona lango la mwingine. Ngoma iko juu juu.
Manake najua
Angalia cheza vipi juu juu tena Babu.
mambo ambayo yanafanyika uwanjani, bila shaka ana uwezo wa kuweza kufanya vizuri.
Bukembe nguvu mpya, Bukembe kwake Sami, Sami, Sami.
Anakuja huko haraka jezi nambari 9 mwite mwenye akibili ile ngoma na maangalia, lakini basi inatoka nje, itarushwa kuelekeza kwenye lango la
Ngoma imetoka nje. Dakika ni ya 68, dakika ya kipindi cha pili, dakika 68
cha Bukembe. Anakuja jezi nambari 2, aliyefanya vipi? Mwenzake anamwashiria rudi pale nyuma bana, mimi ndio naamua, si wewe.
ambazo zimekwisha chezwa katika uwanja huu. Yaani kwa maana hizi zimechezwa dakika 23.
Anatulia. Kipindi cha pili, fainali michuano ya shule za upili ukanda huu wa Bungoma Kusini, makala ya mwaka 2025, kaunti ya Bungoma, nyuma ya bomba salia kuleta bingwa wa soka Levi Ramwe.
Dakika ni 23 ambazo zimekwisha chezwa. Haya, refari anasema nini? Ngoma itakuwa inaelekezwa upande wa timu ya Bukembe.
Asante. Kipindi cha pili, dakika za jioni, dakika hizi hazimuruhusu hata kuku kuweza kumeza punje la embe.
Manake kila mmoja anahitaji ushindi, kila mmoja lazima abadilike nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ili tuhakikishe kwamba kila makundi ambayo yanaandaliwa na idara ya michezo hasa upande wa shule za upili yanaandaliwa vizuri kutokana nambari 1 nambari 2.
Haya, itakuwa ni free kick kuelekezwa lango la timu. Free kick ile kuelekezwa upande wa timu ya Bukembe. Anakuja vizuri, jezi namba 3 anapiga juju kumtafuta yule, hakuna mtu mbele Kibabii.
Leta nzuri tu katika kwenye angalia fanya vipi, analeta rojo rojo huku kwake Owena Sami anakoroga anakosa kwake Kante, wanacheza Bukembe, wanakuja huku, anapiga pasi lakini hivyo Owena anasimama tipu, anakimbia huku, cheza namna gani huku, mwita Felix, madhambi yanatokea.
The numbers hazipo upande wa timu ya Kibabii katika safu ya ushambulizi. Haya, Opwora, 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 ngoma inakatwa, anaondosha mpira. Rama anachezewa visivyo, anachezewa visivyo.
Huyu Felix amemwandama sana, mwite Ramadhan Zombo, amemtia kwenye kikapu, ama kwa hakika akijaribu kuzunguka yuko naye, kazi nzuri anayofanya siku zote.
Haya,
Niweza kusakata kabumbu, anieleza ya kwamba ile engine ya timu ama yule ambaye anaonekana kuleta maziara, mimi nilikuwa nafanya kazi ile.
piga juju, ngoma inaparuzwa, inajaa nje.
Wanasema akianguka pia unaanguka, akianguka unaanguka, tembea naye.
Upande wa pili niangalie jumbe tu zinazomiminika, jumbe zinazotirika.
Kazi ambayo anaifanya Felix Ramadhan Zombo. Leta nzuri huko, anakimbia haraka haraka kwa Dennis Musongo. Musongo anaangalia afanye vipi, ngoma inatoka nje, itakuwa ni ya kurusha kuelekeza kwenye lango la kikosi cha Bukembe.
Deno. Haya, inarushwa kwenye kisanduku,
Anarusha haraka haraka Simiyu, leta kwenye mstatili, hatari kule,
anatokeza vizuri mchezaji huyu, anakulala laza, ngoma inatoka nje, itakuwa ni kona.
anatokeza wangu wangu jezi namba 8 upande wa kikosi hiki cha Bukembe. Mwite
Wangesinzia tu kidogo, basi mambo yangekuwa mengine.
analala inua magoli yote mawili na mpira maeneo.
Wanapata kona ya pili mwana Kibabii, kipindi cha pili hiki, kona ya pili, kipindi cha pili.
Asante sana. Vile vile kumbuka michuano hii utaipata live kutoka kurasa za Facebook mbalimbali. Ingia pale Facebook, utafuta Brazil Kenyano yupo live.
Haya,
Vile vile utafute Opo Alupa Media yupo live.
atakuwa anasafirisha ngoma hii.
Na anasema ni pamoja kwa moja kutoka uwanja wa Sudi.
Atachonga ndefu kuelekezwa kwenye lango.
Upande wa pili vile vile
Ramadhan nahodha upande wa timu ya Kibabii anapiga piga, mchezaji huyu anafanya nini?
kuna wengi tu ambao wanazidi kutazama. Kuelekeza kwenye lango Bukembe. Hapa
Ni yule yule ba mdogo
kichwa pia la
Joshua, yule yule ba mdogo Joshua.
uwanja umezizima kweli. Mashabiki
Haya, wanaanza taratibu kule nyuma. Hawa ni wana Bukembe. Bukembe anasafirisha ngoma juju,
wameweza shughuli zao, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi Juni, siku ambayo basi kuna wengi tu wametulia na wameonelea ni heri watulie uwanjani wajionee baina ya mabingwa wa zamani Kibabii na mabingwa wa zamani Bukembe.
inapotezwa, inaguswa kwa kichwa, anatokeza, anakosa nafasi ile. Cheza kwanza, cheza kwa mara nyingine, cheza.
Leta nzuri huko, leta rojo rojo, tacha kwanza inakubali, anabadilisha mipaka kwenye mstatili huku tokeza wangu wangu mwelekeo huyo, anasema mimi nimezoea kufanya kazi hii, uniachie.
Huyu ni Sydney, kumtafuta nani? Devi. Kipa anashika na kusema chakula changu.
Leta nzuri huko, pembezoni kulia mwa uwanja, piga kichwa kwanza inakubali, 19 kwake Odhiambo.
Haya, kwa mguu wa kushoto kumtafuta Joshua.
Odhiambo analifuata mwenzake huku ni Ian Nanga, Nanga anakuja namna gani?
Babu, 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 ngoma inatoka nje,
Dennis Musumba anasema mimi kama nahodha hakikisha kwamba haupati nafasi yoyote ya kupumua maeneo yangu. Mpira ni wa kurusha, rusha Dennis Musongo. Musongo anarusha vizuri, ana 16 mgongoni, kichwa kichwa kinaitika.
hakuna mtu numbers. Presha anamwacha wa kwanza kutumia mguu wa kushoto, piga pasi ovyo.
Hawa ni Bukembe. Moyo Masami anatokeza haraka haraka huku Mwita Simiyu mpira maeneo. Leta nzuri huko, anapelekwa chini, mwamuzi anaashiria kuelekeza kwenye lango la kikosi hiki.
Referee anasema nini? Itakuwa inaelekezwa upande wa timu ya Kibabii. Kuweza
Kamba kuelekeza kwenye lango la Kibabii.
kuangalia jumbe tu mwenzangu upande wa pili, striker Billy, yeye naye ndio fundi wa mitambo siku ya leo, ndiye fundi siku ya leo.
Mambo ni wa shule za upili kusini dhidi ya kikosi cha Bukembe. Fahamu ya kwamba yule ambaye atakuwa ushindi atakuwa kama nambari 1 kutoka eneo hili la Kanduyi.
Piga kule mpira unababatiza ukuta. Hello?
Kwa hivyo ana nafasi moja kwa moja ya kuwakilisha eneo hili kwenye michuano ya kaunti ya Bungoma, michuano ambayo imeratibiwa kuweza kung'oa nanga tarehe 11 mwezi Juni, ikiwa ni siku ya Jumatano wiki ijayo.
Bado. Oh.
Kumbuka sauti basi itasalia Kenya Kenya, sauti itasaliwa live
Okay, sawa. Anapiga laza safi pale, napata jumbe upande wa pili,
kwa ajili ya michuano ya kaunti
Napata ujumbe upande wa pili ni kwamba Teremi wanafuzu wa ushindi wa mabao 2-0. Teremi wanampiga Wabuhonyi mabao 2-0. Hivyo basi atakuwa mwakilishi wa Bungoma Central, ukipenda Bungoma ya Kati, eneo bunge la Kabuchai.
wachezaji hapo uwanjani, beki
Mabao 2-0 dhidi ya Wabuhonyi.
upande
Anapiga hapa katika uwanja wa Sudi mwana Kibabii, piga juju Sydney anadhibiti ngoma ile.
hapa ni
Jezi namba 13 kumtafuta Sami, kumtafuta Sami, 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 Sami anacheza vizuri kabisa mchezaji huyu kwa kumakinika, beki upande wa timu ya Kibabii anasafirisha takataka zote nje.
kuruka
Haya, wanaanza Sydney mguu wa kulia anageresha kwa mguu wa kushoto kule nyuma, Bukembe, Bukembe, Bukembe wanapiga ndivyo sivyo, refari anaachia na advantage ile ilikuwa ni advantage nzuri, refari akasema kachezewa ndivyo sivyo.
Anarusha kwa Felix anaangalia pale vipi? Piga kitu cha kwanza inakuwaje? Asante sana
Ngoma inazidi kuwa tamu. Ngoma inazidi kuwa tamu tu
General Bungoma County Branch, Bwana Ezekiel Mrani
katika mashindano haya ya shule za upili
ananieleza kwamba anaona makuu ama anaona mambo mazuri katika ligi, hasa ligi ya kaunti ya Bungoma kuelekea msimu ujao.
sub county ya Bungoma au ukipenda Bungoma Kusini.
Manake baadhi ya wanafunzi watakuwa wanapata nafasi ya kushiriki kwenye vilabu mbalimbali, vilabu ambazo zinashiriki katika ligi ya kaunti ya Bungoma.
Anakuwa anakwenda kurusha ngoma ile ni James Opuora. James Opuora maarufu Kante. James Opuora ana mpira wa kurusha,
Anakuja kurusha haraka haraka huko pembezoni kulia mwa uwanja, rusha vizuri kwenye mstatili, inaleta huko namna gani, ngoma inatoka nje, itakuwa kuelekeza kwenye lango la kikosi cha Bukembe.
itakuwa ni kama kona. Anarusha vizuri Opuora kwenye kisanduku nje, itakuwa ni goli kuelekezwa lango la timu ya Bukembe.
Kipindi cha pili, dakika za jioni, hadi sasa hakuna aliona lango la mwenzake, sio Bukembe wala sio Kibabii.
Wanaanza ndogo, safirisha ngoma
Leta nzuri Owino Ivan Roja Roja kwenye mstatili,
inakwenda juju, hakuna mtu. Kibabii numbers, Kibabii numbers, jezi namba 14. Hawa ni mwana Kibabii, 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 Kibabii anafanya nini mchezaji huyu? Pandwa na mafutu na kucheza mpira ndivyo sivyo, ngoma inatoka nje.
analeta lakini ovyo, itakuwa inarusha kuelekeza kwenye lango la kikosi hiki cha Kibabii. Kibabii wanakuja kucheza waju Simiyu Ian.
Haya,
Ian anaangalia kwenye vipi Ian. Ian anatulia. Ian leta nzuri
anarusha vizuri kumtafuta Babu, hayupo.
bado mchezo unaelekeza kwenye lango la Bukembe.
Haya, anakwenda kurusha
Asante mwenzangu Levi, kazi njema, kazi nzuri.
kwa mara nyingine, Deno anaiondosha takataka, wanapeleka safari kumtafuta Sami.
Tambua tu uwepo wa ofisi yetu ya tuko na
Sami, ngoma inajaa nje, itakwenda kurushwa kuelekezwa lango la timu ya Kibabii.
karibu sana. Tuko pamoja pia na Editor Wababa, incoming gender secretary, karibu sana madam, Kitale Secondary.
Jezi namba 7 atakuwa anarusha ngoma hii. Haya, anasafirisha ngoma na kuwekewa kisiki, tayari kibendera kipo juu.
Principal Mr. Ogeto, Mr. Felix Juma, Principal Bukembe, Madam Hilda Wanyama, incoming gender assistant.
Itakuwa ni ikabu foul.
Tunaipenda sana ofisi yetu.
Foul kuelekezwa lango la timu ya Kibabii. Wacha tuone itakuwa inazaa nini ngoma hii.
Asante mwalimu. Anaitwa Mwalimu Zebedi. Anajiita Zeze. Kazi nzuri mwalimu. Naweza tu kutambulisha wageni wote ambao waweza kufika mahali hapa, ikiwemo wale walimu ambao wanawania viti mbalimbali.
Si mwingine bali ni Sydney Otieno.
Siku zote basi ukipata kutajwa najua mambo yangu yatanyooka.
Sydney Otieno anatwikwa mikoba ya kusafirisha mpira mfu kuelekezwa lango la timu ya Kibabii.
Sikiza ikabu anakuja huku ni Sydney, jezi nambari 6 pembezoni kulia mwa uwanja. Anaangalia afanye vipi Sydney.
Haya, atachoma shule huyu ama atakuwa na heshima kidogo?
Sio mbali sana. Maeneo mazuri, maeneo ambayo akitumia ikabu vizuri huenda tukazungumza mambo tofauti. Ukuta wa mtu mbili umewekwa.
Yupo chini mchezaji upande wa timu ya Kibabii.
Unaona mchezaji Mgambo pamoja na mchezaji 14 vile vile wapo ange kwenye ukuta ule. Haya, dakika za jioni, dakika za lala salama,
Referee anahesabu anasema mko sawa. Haya, Sydney Otieno. Sydney kipa anaondosha. Itakuwa ni faida ya goalkeeper, advantage ile.
jinsi mchezo unavyoendelea, huenda tukashuhudia dakika za mazidadi ama mikwaju ya penalti kulingana na usimamizi wa mchuano huu.
Goal kick.
Tutakuwa nakupa taarifa iwapo mchezo huu utakuwa unaishia sare, huenda tukaelekea penalti ama huenda tukaelekea muda wa mazidadi.
Haya,
Owino Evans anasema tulia bwana, mimi ndio najua, mimi ndio kisiki katika kikosi hiki cha Kibabii. Mimi ukiniuliza safu ya ulinzi upande wa Kibabii wako sawa, lakini kule safu ya ushambulizi kazi ipo.
atakuwa anapata kadi ya njano kutokana na kukosa nidhamu.
Manake mipira yote ambayo imeletwa na washambulizi wa kikosi cha Bukembe, Owino Evans amesimama titi kuweza
Anaingia kwenye kitabu cha center referee Winnie Nabwire
hadi sasa mashambulizi mengi zaidi yameelekezwa upande wa Kibabii kando na kikosi hiki cha
kurejesha kuweka mipira miwili uwanjani, haswa mchezaji si nidhamu.
leta nzuri huko
Haya, ngoma inakwenda juju, hakuna mtu kwenda juu.
Rojo rojo anaukosa tokeza wangu wangu
Babu anafanya kazi ya ziada ya nanga huyu,
Musa anaanza ndefu kwa mchezaji huyu mcheza ndani kwa mpya anapisha mguu kwa namna gani, anakubali kukataa au anakataa,
weka kwenye kidari, tuliza, mtu yupo chini.
pelekwa chini, ngoma itakuwa inapigwa ikabu kuelekeza ya kwenye lango la Bukembe. Big up sana, asante mwalimu, asante.
Anampa tahania
Levi pia msimamizi wetu wa michezo Bungoma South
ngoma. Kasi ya ngoma kidogo inapungua, kasi ya ngoma inapungua.
akiwa na secretary wake
Akiweza kuangalia angalia jumbe ambazo
raia.
Nao tuko na secretary Bungoma County Bwana Andrew Mkubwa.
zinatiririka na kumiminika. Piga, hakuna mtu huku.
Twende kazi. Asante sana.
Haya, anaupata ule mpira. Huyu ni mwana Kibabii, anamwala chenga kwanza kwenye kisanduku. Kisigino kinakosa kuitika.
Asante sana secretary Bwana Andrew
Akapiga kisigino Bange Joshua.
County. Kazi yako tunaelewa, utaanza kuitekeleza na kuanzia wiki ijayo, wakati ambapo michuano ya kaunti ya Bungoma itakuwa inaandaliwa.
Kijana mfupi.
Najua
Kibendera kipo juu.
mambo ya muhimu sana
Kibendera tayari kipo juu.
na unafanya kucheza wangu
Anapiga kwa mara ya pili. Anakaza kufuata ngoma. Inakubali jezi nambari 14 inakubali. Kibabii, Kibabii, Kibabii. Anafanya nini? Bramwell Simiyu anasema all the best the mighty Bukembe. Divok. All the best Bukembe. Ni jumbe tu hizo. Martin Wekesa anasema niko Naivasha na naitakia let the best team win. Sawa. Bashir Bashir niko Maseno University nafuatilia kwenye kisanduku. Wanafanya nini hao wana Bukembe? Wananusurika Kibabii katikati mwa uwanja, hakuna mtu, wanajaribu kuloncha attack nyingine. Bukembe, Bukembe, referee anapuliza kipenga. Mashabiki wanaacha njugu, wanaacha kupiga story, wanamwangalia referee. Ben Juma anasema se omwichukhulu nakuti niko Eldoret live, good job brothers. Asante. Isaac Cheloti anasema niko Kiamburu waka bwana. Na misi hizi vitu safi. Alamex Kitutu Kibabii kichwa, all the best majamaa. Anakokota ngoma kumtafuta mchezaji jezi namba 14, anamwacha kwanza, chenga mwili, chenga ya tatu, anavuta, yupo chini, referee anakosa kuchelewa, kipenga kinaita. Ruth Saenye, nitakuwa narudia hizi jumbe tu,
maeneo haya ya Bungoma Kusini, mambo uliyopanga ni mambo mazuri, mambo ya kupigia mfano, mambo ya kuigwa sana na yote
watakuwa wanafanya badiliko. Wachuti S Wachuti anauliza huyu.
Haya,
Namna gani hapo?
anainusuru timu hii. Mlinda lango anacheza na mikono 100.
Almanusra walifanya mashambulizi, waliweka pressure juu ya pressure, akatokeza mlinda lango, lakini ndio hivyo madhambi yametokea.
Haya, sauti imekwisha rejea. Sauti imerejea. Edwin Nyongesa, asante. Bena Barongo, asante. Lamex Kitutu, asante. Omoro Isaac, asante. Anthony Wanzala, asante. Hii inaashiria tu kwamba wanatufuatilia, wanazidi kutufuatilia kutoka maeneo yote, pembe zote, eneo zima la kanda ya magharibi na vile vile kitaifa, sababu hii ndio fainali pekee yake ambayo inachezwa siku ya mapumziko.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuja kuweza kupewa maagizo na ukufunzi, wanaeleza kwamba nafasi ameshinda kuitumia.
Obange kijana mfupi anafanya mambo zaidi kadri ya kimo chake.
Asante.
Mambo ambayo anafanya katika uwanja huu ni makubwa zaidi kadri ya kimo chake.
Asante sana uwepo wa viongozi ambao wameweza kujiunga na sisi.
Yupo chini mlinda lango wa timu ya Kibabii, na papo hapo nachukua maoni kutoka kwake Timothy.
Vile vile kuna
Timothy, kipindi cha pili na dakika ndizo hizi ambazo zinazidi kuyoyoma.
shule
Mashambulizi yamefanywa pande zote mbili. Ni nini ambacho wamekosa?
Ni bao tu limekosekana kwa sababu makosa ambayo yalikuwa katika first half upande wa Kibabii waliweza kurekebisha.
incoming general secretary anasema vile vile kila la heri madam.
Unaona ya kwamba pia wanaanza kudominate katika half ya opponent, na pia vilevile Bukembe wameweza kushikilia ile pressure.
Vile vile kuna Mr. Ogeto, chief principal Kibabii Boys High School. Asante sana Mr. Ogeto, mwalimu roho safi sana yule. Ukienda pale Kibabii utalindwa vizuri.
Kwa hivyo huenda mtu akafungwa bao moja.
Vile vile kuna chief, kuna principal.
Angali na kauli yake, bao ni moja, mambo kuisha. Lakini jinsi ninavyoona matuta ya penalty huenda yakapigwa.
Asante sana mwalimu.
Kibabii wanapeleka shambulizi, ngoma imejaa nje tayari, kibendera kipo juu kuashiria kwamba ngoma itakuwa inarushwa kuelekezwa upande wa timu ya Kibabii. Anachenga huyu ni nani huyu mchezaji jezi namba 11, si mwingine bali ni James Obora. Lele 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 lele, anafanya nini mchezaji huyu jezi namba 13 upande wa timu ya Bukembe?
Kuna Levi Ngai incoming chair. Ndombi shule ya Kabasa.
Ngoma inakwenda juu juu, tuliza tena kwenye mguu wa kushoto, anachenga wa kwanza, chenga wa pili, anazuia zua, referee anasema hiyo ni ikabu, itakuwa ni ya kuelekezwa upande wa timu
Asante sana mwalimu. Najua tutapatana mwenye sauti ya aina yake,
ya Kibabii.
anatumia microphone lakini anaongea tu. Miche Kuka Sawa yupo ndani idhaa ya redio ya Mumbo amenieleza kwamba anaona mshindi, lakini sasa
Haya, Sydney Otieno atakuwa anaenda kusafirisha ngoma ile.
lakini anajua.
Sydney Otieno,
Sikiza ikabu, unamwona Sydney anakuja kucheza ile ikabu, analeta
Sydney Otieno analeta lele, mabeki wanasimama vizuri
tena maeneo, leta nzuri, bado inakataa. Ukibana ikabu.
tayari. Tayari madhambi yalikuwa amekwisha tendeka. Watakuwa wanafanya badiliko la tatu la mchezo mwana Kibabii.
Asante sana viongozi wote ambao wamefika
Badiliko la tatu la mchezo, atakuwa anaingia mchezaji jezi nambari 9.
mchezo Bungoma safi. Asante sana bwana Eric Nyongesa Mr.
Haya, Kibabii kwake Obange, Obange, Obange.
Asante.
Inaishia mikononi mwake Omuse.
Leta nzuri.
Inaishia mikononi mwake Omuse, akufanya mambo kuwa rahisi.
Wanakuja Kibabii.
Anacheza vizuri mchezaji huyu beki wa timu ya Kibabii. Analeta kwenye kisanduku, hakuna mtu, wanaachia, anatuliza, anadalelelelele, anawekewa kisiki, anafumua. Referee anasema play on, ngoma ni ya wanaume. Ramadhan, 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 cross inakubali. Haya, mwana Kibabii piga counter attack. Kibabii elele, go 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 go.
Nilisema
This is the Saints. Hawa ni St. Mary's. Hawa ni St. Mary's Kibabii.
Dan kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kabisa mwana Kibabii kumpiga mwana Bukembe katika fainali ya sub county kwa hizi miaka. Maana mwana Kibabii amekuwa akipigwa sana na Bukembe katika sub county, lakini pale kwa county Kibabii amekuwa akimpiga Bukembe. Dakika linafungwa, bao linafungwa dakika za jioni, hapo itakuwa ni historia inaandikwa.
nami nilikuambia kwamba bao ni moja na mchezo umeisha.
Na nikirejea kwa fundi wangu wa mitambo ambaye pia vile ni striker Billy, na leo amenyamaza zaidi.
Goli tamu na Kibabii wanacheza mchezo mzuri, wanakuonesha kwamba walivyofanya mwaka jana ni mabingwa wa kaunti.
Kwa hivyo wanajua kwamba kazi bado ipo. Kwa hivyo kumaliza hapa katika nafasi ya kwanza, wanajua itawaweka katika nafasi ya kuweza kuwatisha wapinzani ambao kwanza watakuwa nao katika mashindano ya kaunti, alafu baadaye wakifuzu kwenda mashindano ya eneo la magharibi, bado wana nafasi kubwa zaidi.
Ndizo kauli za watangazaji wenye haiba hawa kutoka eneo hili la magharibi ya Swa kaunti ya Bungoma, Timothy Patrick Kanga na Striker Billy. Mambo ni kama ndivyo hivyo. Haya, wanakwenda Kibabii, Obange, Obange, ngoma inamzidi kimo. Mashabiki, msikilizaji, mashabiki wameanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Mashabiki wameanza kwenda nyumbani. Mashabiki wameanza kwenda nyumbani.
Dakika za jioni
Yupo chini mchezaji wa timu ya Kibabii.
ruhusu ile kuweza punje la embe.
Dakika azimruhusu hata kumtuma mtoto aweze kupatia chumvi. Dakika hazikuruhusu kumtuma mtoto alete chumvi iwekwe kwenye chakula. Wakati wowote ule. Wakati wowote ule. Ile mwenzangu si Homero anasema kwa meza, ule wakati utakuwa unanyosha tu mkono hivi, mechi inatamatika. Wakati ni wa kuambiwa safe journey, bye bye. Ngoma kijuju anakwenda na referee anasema alikuwa amerombeza. Omuse sasa Madaha. Omuse Madaha baada ya kuamshwa usingizini.
Unaona wanafanya
Bukembe wanatafuta blanketi wakati ambapo kumekucha.
jezi nambari 5
Bukembe, Sami, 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 ikabu.
pale ikapu kuelekeza kwenye lango la Chukua
Inapigwa ikabu kuelekezwa lango la timu ya Kibabii.
nambari 6 kumwita Sidini,
Wakati huo huo,
anavuta kasi, soma ni watoto 1 2 3,
wakati huo huo, wakati huo huo,
kumwita Sidini. Asante sana DJ Sound, asante
wakati huo huo, wanafanya badiliko. Wanafanya badiliko, anatoka Ramadhan nahodha wa timu ya Kibabii.
mwite Sidini
Anampa mkono wa tahania Obange. Anampa mkono wa tahania mchezaji huyu. Anariaria tu kuingia uwanjani. Wakati wote ule mechi itakuwa inatamatika.
kwamba alikuwa ametoa
Anakuja polepole nahodha huyo wa timu ya Kibabii amefanya kazi kontu.
kwamba atakuwa anapumua.
Walipigwa set piece moja nzuri.
Mwite Ramadhan
Walipigwa set piece moja nzuri, wameachwa wakipiga dasta. Hazungumzia mwana Bukembe. Ramadhan akafanya kazi yake, referee mkufunzi akasema imetosha kwa sasa, nenda ukajitayarisha mashindano ya kaunti. Haya,
mwite Wafula, Wafula huyu analeta Sidini nzuri, rojo rojo
Sydney, Sydney kichwa, mabeki wanasimama vizuri wakati wowote. Haya, anaachia Winnie, anazungusha wachezaji, Sami yupo chini, hakuna. Haya,
haya, anakuja ni Mwalimu Sami, cheza
anaachwa, wanafanya, wanasepetuka, anatokeza vizuri. Hawa ni wana Kibabii, anaumiliki ngoma Kibabii, nguvu mpya, anachenga wa kwanza, chenga wa pili, refari anaachia, watu wanatafutana hawa.
anakuja na kaka mkononi Mwalimu Sami, cheza nambari 9 katikati mwa uwanja
Juju anamchezea ndivyo sivyo Obange, most protected player in this pitch and in this match. Kumalizia tu katika lugha ya haya.
George Amuhuri na Bungoma East. Asante sana kwa kazi ambayo unaifanya, ama kwa hakika
Haya.
Huyu jamaa
unafanya kazi nzuri, kazi unaifanya ni nzuri. Principal George Muhuri, tunatambua uwepo wako.
ameniuliza huyu jamaa.
Wakati ambapo mechi inaendelea, nikueleze wageni waweze kujumuika na sisi. Kuna Godwin Mwesia, incoming chairperson kutoka shule ya wasichana ya Cardinal Otunga. Asante sana mwalimu, anasema anawania kiti hiki
Wakati wowote itakuwa inapigwa ikabu.
mwaka ujao, manake ndio mwaka ambao atakuwa anashiriki kwenye uchaguzi.
Inapigwa ikabu. Obange, Obange, Obange anajaribu kufukuza mpira. Obange, Obange, ngoma ngali yupo chini. Refari anasema akaucheza
Kila la heri. Kuna Mr. Chief Principal
ndivyo sivyo. Omuse anaanza sasa. Omuse sasa anaanza kuokoa muda nao. Wakati huo huo, the Saint Mary's remains the Saints. Full time score Kibabii 1 Bukembe 0. Timothy Wekesa.
Mimi nimekuwa nawaelezea kwamba mimi Mungu amenipa kipawa cha kuweza kujua yale ambayo yatatendeka. Kwa hivyo niliona bao moja, lakini sikujua ni la nani, na mmejionea, na niliwaonya mapema nikasema mimi si mganga, Mimi si mchawi. Wewe ulisema mapena, ulitumia formula gani kaka Kanga?
Kwa mapena, unajua hizi ni timu zinajuana, mara nyingi utapata kwamba sio lazima uende penalty, lakini mabao huwa hayakui mengi katika mechi kama hizi, haswa sana zile timu ambazo zinajuana na wamekuwa wapinzani kwa muda mrefu, kwa sababu wanajua tactics. Makocha tumesema kwamba wanajuana, timu zimekuwa zikicheza kwa pamoja. Mwangalie mchezaji kama Sydney alikuwa Kibabii, saizi yuko Bukembe. Kwa hivyo ni watu ni dabi, na katika dabi huwezi tarajia kwamba kesho leo Gor Mahia apige FC bao 5, labda ni bao 2 ama FC apige Gor Mahia bao 1 hivyo. Kwa hivyo dabi nyingi huwa hazikuwa na mabao mengi, na ndio maana nilikuwa nafikiria kwamba labda kutakuwa na ushindi finyu, kutakuwa na matuta ya penalti.
Na vile vile tuzungumzie tu wakufunzi. Tulisema kwamba ni mwalimu amepatana na mwanafunzi wake na mambo yamedhihirika, mwalimu amebaki kuwa mwalimu wa mchezo.
Ni kweli kwamba tajriba mara nyingi pia husaidia katika ngoma ya mpira, na ndio maana natumai kwamba tajriba ya Profesa Liwang'ona yale maoni ambayo tuliyatoa katika kipindi cha kwanza kuhusu swala la ushambulizi, wamekuja wakarekebisha. Angalau walimtoa yule mshambulizi aliyekuwa pale, wakaleta angalau wale ambao ni offensive midfielders ambao wamekuja angalau kusukuma na wamepiga kaunta moja. Nilivyosema pale kwamba hapa mtu mmoja atapata bao, atapata mpenyo, apate bao, mpira uishe. Hivyo basi wametumia nafasi hiyo yao Kibabii, wamepata ile nafasi wakapiga kaunta moja nzuri, basi ngoma ikajaa ndani ya kamba. Hivyo ndo hali ya soka, hali ya gunia, hali ya mkeka. Basi Kibabii wanatawaza mabingwa bila shaka.
Kutoka katika uwanja wa Sudi sina la ziada. Mimi ni kocha bila timu Koba 1.